Alafu hiyo mistari ya kutongoza unakuwa nayo kweli wakati Yesu yuko ndani?
Na mabinti wa siku hizi wakisikia kijana anayeokoka tunaonekana wajinga, tunaona hatuna mistari eh.
Hamna mistari.
Tunaonekana wajinga, tunaonekana hatujui kuvaa, tunaonekana tuko na mambo ya kizeezee, si unajua ile sheria nyingi nyumbani nyumbani.
Kweli kweli. Kinyumbani nyumbani. Huoni kama utakuwa uko unamuingilia maisha, unakutana iko na vie privée yake, unaingia mnyumba yake, unakutana iko na anakupiga yake kapombe, unaanza kumsema. Sio kama utakuwa umemuingilia maisha. Mimi nilikuona ku baby shower ya mke wako, waliweka mziki mwa hivi wa Christian Bella na Ommy Dimpoz. Mama, eh mama. Naona uko katika malinga. Unajua kama hiyo ni muziki wa kidunia. Sema hii sio injili. Mbona mwinjili tena iko na katika kwa ushakatala pombe afu tena huyo Sijui inakuwaje baba? Unataka sisi tujifunze nini kupitia wewe, kupitia hilo? Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. It's story time. Kama kawaida ukiniona hapa ni muda wa kupiga story katikati yangu mimi na nyie. Nikiwa na mgeni nakuwa vizuri, kama sina mgeni basi tunakuwa straight na nyie. Nakushukuru sana ambao bado unajipatia ule muda wa kuweza kufuata No Parking TV na kuweza kushare kazi zetu. Tunaona kabisa support yenu ni kubwa sana, iko kubwa sana. Watu wako wana share kwenye status zao. Thank you so much watu ambao uko na comment kwenye ma show zetu. Tutakuwa tunasoma comment zenu kila wakati. Thank you so much. Leo hii siko mimi mwenyewe, niko na mgeni, niko na guest. Tunaongea mambo mazuri sana siku ya leo. Usiende mbali na TV yako. Ninavyomjua mimi ni mwinjilisti na tutazungumza sana mambo mengi, alafu tena ni kijana ambaye sitamuongelea sana, tutampatia muda mwenyewe aweze kujitambulisha na aweze kujua, akaanze kuongea zaidi, kwa sababu yawezekana mimi nikaongea yale madogo, kumbe yeye kuna mengi, au nikaongea mengi, kumbe yeye hana hiyo history yote hiyo. Si mwingine, welcome papa, habari za leo?
Salama, tunamshukuru Mungu, Yesu wetu ni mwema.
Asante sana. Labda wale ambao wakufahamu waweza kujitambulisha, wewe ni nani?
Kwa majina yangu najua wengi wananifahamu ni Evangelist Gaston Sango. Hayo ndio majina yangu halisi.
Anasema ni ameanza na evangelist, yani mwinjilisti Gaston Sango. Asante sana papa. Nilitaka tuongee mimi na wewe kwenye No Parking TV.
Mhm.
Yawezekana kupitia ukiangalia umri wako tayari wewe ni mwinjilisti.
Mhm. Mhm.
Tulitaka tujue mambo mengi sana ambao watu wengine wanaogopa kuingia huko, wengine labda wanaona kama ni mapema sana kuingia huko.
Mhm. Mhm.
Kwanza tuanzie kwanza hapo hapo. Uinjilisti wako.
Mhm.
Ulianza kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri mitaani, watu wakaona kama wakaanza kukuita mwinjilisti, au ulichaguliwa na wachungaji kanisani wakasema wakakubarikia ndio ukawa mwinjilisti.
Mhm.
Ilikuwaje uinjilisti wako?
Okay, swali nzuri. Uinjilisti wangu kwanza ulianzia mitaani kabla ya kupewa uinjilisti rasmi.
Okay.
Nilianzia mitaani nikifanya huduma bila kubarikiwa.
Okay.
Baadaye nikalelewa na mchungaji Ton, anaitwa Ton, yuko hapa wa Grace Baptist, ni mzungu.
Okay.
Akanilea vizuri na ndo akanibariki kosi kupurupuka. Nilianza mitaani alafu nikaja kuingia moja kwa moja.
Safi sana, kama unavyosikia, hakubarikiwa mbele ya kuanza huduma. Alianza huduma, ule wito kwanza, akaanza kuhubiri mitaani. Ukisema mitaani unamaanisha nini?
Ikimaanisha mitaani ni sehemu yoyote ile, nyumbani, kazini, wapi, kuomba mahuduma mimi mwenyewe, kufanya kazi yangu mimi mwenyewe, nilikuwa bado natembea kwa ile misingi ya wito, lakini nilikuwa sijabarikiwa. Sijui kama unanielewa.
Nimekupata, ni vizuri zaidi kabisa. Umesema Tony ni mtu gani? Ni mtu gani?
Tony ni mchungaji mwangalizi wa Grace Baptist hapa Las Vegas.
Okay.
Yuko pale Hapa Sahara, sio mbali.
Oh, ina maana huduma yako imeanza Marekani, haikuanzia Afrika.
Nilianza huduma ya kawaida Afrika.
Okay.
Baada ya ile ni huduma tu ile ya kawaida kawaida, lakini kwa sana kwenye namna ya maombi.
Sawa sawa.
Nilikuwa kwa sana kwenye vyumba vya maombi. Baada nilivyokuja huku ndo uinjilisti ukaja.
Uliokoka lini?
Mimi
Kusema uti kumpatia Yesu maisha yako.
kumpatia Yesu maisha yangu, kwanza kabla kumpa Yesu maisha yangu nilianza kufanya huduma.
Okay.
Huduma yangu ya kwanza mimi kuanza kufanya huduma ilikuwa 2006.
2006.
Ya, nilikuwa nikishirikiana na watumishi wa Mungu. Kuna mmoja aisha fariki, walikuwa wanamuita Bopeke, ni Bopeke ni marehemu, na mwingine Alinoti, lakini Alinoti bado anaishi.
Bo Popeka, okay.
Nilikuwa naenda nao, so unajua ile kuwafatafata nini.
Okay.
Baada ya pale nikaingia kwenye vyumba vya maombi, hivyo nilikuwa bado sijampokea Yesu, lakini nilikuwa naenda, so unajua ile wito, msukumo, wito inaenda inakubeba, ikanipeleka ikanipeleka, ikaja sasa kufika kipindi najiamulia mimi mwenyewe acha sasa nibatizwe.
Ule msukumo, ule wito. Okay.
Ilikuwa 2014.
Safi sana kabisa. Ni mwelekeo mzuri sana. Nashukuru sana Bwana Gasto. Kitu gani kilikuvutia sasa ukasema ngoja niokoke, ngoja sasa nimpatie Yesu maisha yangu? Kitu gani kilikuvutia sana?
Unajua hawezi ukasema acha nimpe Yesu sasa maisha yako. Ni ile tu, si unajua ni neema.
Sawa.
Mungu alinipendelea mimi akanitafuta mwenyewe.
Okay.
Kwa mimi sikumtafuta bali alinitafuta mimi mwenyewe. Alikuja akanitafuta akanipa ile njia.
Safi sana. Kwa hiyo kuna wakati mtu unakutana mtu amevutiwa na jambo fulani, aidha umeenda kanisani, labda marafiki kwa kufanya nani uokoke, pasta alikwambia uokoke, mamako alisema nitakia na wewe sasa uokoke sasa, na wewe ushazidi. Unakuwa wewe haikukuwa njia hiyo, ni vitu ambavyo vilikujia, viliingia ndani mwako.
Ya, ni njia ambayo ilikuja ndani yangu, lakini kuna mtumishi wa Mungu aliyeanza kuniambia kama vile kunipa unabii.
Okay.
Anaambia, bwana wewe uko mbele Mungu amekuandalia. Uachane hivyo ulivyokuwemo. Sasa mimi nikaona, unajua ile unasikia, nilikuwa sijakuwa na ile namna kusema acha niingie kiundani.
Sawa sawa.
Naambia mimi sijui, alikuwa anaitwa Anderson, najua wengi walikuwa Tanzania walimuona, ndo alikuwa mtu wa kwanza kutabiri unabii wa huduma wangu.
Anderson, mbona jina ya kizungu, ni alikuwa ni mtu wa huku?
Alikuwa ni mua
Oh, okay. Mtanzania.
Tanzania.
Thank you so much. Watu tusogeze kidogo. Natamani nikupatie maji ya kunywa. Sauti yako ni kama ina
Na scratch. Niko vizuri.
uko vizuri. Okay. Asante sana Bwana Mwinjilisti Gasto. Nadhani ni watu wengi ambao huwaga waliitwa kwa njia tofauti, lakini ye papa, hiyo ndio ilikuwa njia yake. Ulisema jambo la kusema kwamba uache ambao ukuwemo, kuna wito fulani huko ndani yako. Unamisi nini? Unamisi kitu gani katika maisha ya nje ya wokovu? Kitu gani unakimisi huko? Maana kuna kuwa vitu vingi vya mzuri, unajua wanasema eti ni kujikana. Unaacha yote. Ina maana yalikuwepo, ukayaacha. Unamisi nini huko chini, huko nyuma?
Huku nyuma simisi chochote baba yangu. Kwa Yesu kuna raha.
Sema kweli.
Unajua kwa Yesu kuna raha. Kwa hiyo siwezi nikamisi chochote yale yote yaliyopita, kwa maana ya hayana, tumeanza maisha mapya, ya kale yamepita.
Aha.
Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Tumeanza mapya, na kama nilianza mapya, nilikuja kukuta haya mapya ni mazuri sana, yana utamu kushinda yale ya zamani. Kwa hiyo simisi chochote.
Ah, ukutana.
Yaani hata chembe chembe simisi.
Mimi najua kwamba unakutanaga, unajua maisha ya kuokoka unakuwa umefungwa, unaona, haujiachii. Ukitaka kufanya kama kitu kadogo macho yako kwako, ukitaka kuteleza kidogo, ukitaka kupata kavere kidogo ka vin, inakuwa shida shida. Ukitaka kuvala labda kisela inakuwa shida. Huoni kama kuna vitu ambavyo umevimisi huko nyuma?
Unajua ukishaokoka tambua, ukishakubali kuokoka wewe umekuwa mtengo wa dunia.
Unakuwa mtengwa wa dunia.
Ya, kwa wewe na dunia mnakuwa ni nini? Ni maadui.
Vitu okay. Safi sana.
Ko, ya, ukishakubali ya kwamba nimeokoka, yani wewe na dunia mnakuwa ni maadui. Kwa ile kuokoka unaamua kuvua utu wako wa zamani, unavaa utu upya. Na Na kipindi unapovaa utu upya, ko yale yote ya zamani hayana nafasi. Ko siwezi nikamisi ile manguo, pombe. Alafu nashukuru Mungu sikuwahi kunywa sigara, sikuwahi kunywa pombe.
Safi sana.
Ko siwezi nikamisi chochote kule.
Safi sana bwana, unasema jambo zuri kwamba unavua ya zamani, unavaa mapya kama mwili mpya. Wewe udhaifu kama kijana, udhaifu wako huko nyuma ilikuwa ni nini? Yaani unakutanaga tuko vijana, kuna mtu ambaye anakutanaga partie faible kabisa yake huko labda ilikuwa ni ulevi, kwa kitu fulani. Lakini mbo hatu kwenye ile uliyavua tayari. Tutaka tujue udhaifu wako wewe ilikuwa ni kitu gani sana sana. Unasema mimi toka nimeokoka nimesarenda hiki na hiki na hiki. Juu lazima utakuwa na vitu ambavyo uliviacha. Ni vitu gani ambavyo uliachana navyo?
Ya, unajua kipindi mtu hajaokoka yupo kwenye aina fulani ya maisha.
Ndio.
Kwa ni maisha ni kama vile ni kipofu, hauoni.
Okay.
Sasa kuna maudhaifu, kila mtu ana udhaifu wake tofauti na udhaifu wa maisha ya kibinafsi. Kwa unaniuliza udhaifu ule wangu wa kama vile kijana.
Kama kijana.
Kwa nilikuwa na udhaifu ambao ulikuwa unanisumbua sana. Udhaifu ambao hadi wakanipa jina walikuwa wananiita Lamba Boy.
Lamba.
Lamba Boy. Sasa udhaifu wangu ulikuwa kwenye upande kipindi sana. Kwanza nilikamata muda, baada ya ule udhaifu nikakamata muda kabla mimi kuja kuokoka.
Sawa sawa.
Udhaifu wangu ulikuwa kwenye njia ya kupenda wanawake.
Sawa sawa.
Huko ndo kulikuwa udhaifu, lakini sasa kipindi chembe chembe za wokovu zimeanza ingia. Kipindi nilianza kuwa na kale ka udhaifu na kuja kuokoka, nilifanya muda mrefu sana sijua hata sauti ya mwanamke.
Yaani ulipokuwa kwenye ile incubation, ile kusema ile mule muda wa kuja kuokoka.
Kwa ile maandalizi ambayo Mungu alianza sasa kuniandaa, nilikuwa na ule udhaifu, ilikuwa ni kawaida.
Itakuwa kitu kizuri sana sababu kuna watu wengine ambao wanapata shida ule muda tuexplique vizuri, ilikuwaje wewe ukaachana kabisa na ile kitu ambacho unasema hiki ndio kitu changu nakipenda, afu ukaamua kukiacha kwa ajili ya Kristo.
Kwanza Kristo alivyoanza kuweka mizizi ndani yangu, ile chachu, yani ile mizizi ya ile tabia niliyokuwa nayo ilianza kuondoka. Kwa kama muda wangu nilikuwa nahangaikia wanawake, lakini sasa muda wangu nimeanza kugawa, najua saa hizi nitaenda kwenye maombi, saa hizi nitafanya mara kwenye maombi mnaenda kwenye vifungo, mnaikaa huko huku wewe hauwazi chochote. Mara unasema leo tunaenda kwenye ibada, kwanza nilikuwa naenda kulala kwenye maombi, nyumbani tena nilikuwa sionekani. So unajua hivyo. Kwa muda wangu ulikuwa upo sana kule. Kipindi ninapoenda na jali sana maneno ya Mungu, na ndio kipindi nilienda sana naacha, naenda napiga hatua kwa hatua ili kuacha ule udhaifu, kwa sababu hauwezi ukamwambia mlevi acha ulevi sasa hivi na aache sasa hivi.
Naache, ndiye kweli.
Inaomba, yani hiyo haitawezekana, atakubali, na baada ya kukubali hataacha.
Kweli.
Atakubali kwa muda ule.
Anaweza kaficha au ana ile maisha ya kuficha ficha.
Ile maisha ya kuficha ficha. Kwa kuna kitu kinachoenda kwa hatua kwa hatua. Kwa ukienda na mtu lazima apige hatua kwa hatua. Vile anavyoenda anapiga hatua kwa hatua na kuchunguza neno la Mungu, ndivyo Roho Mungu anavyokuja anajidhihirisha ndani yake, na ndivyo ile sehemu iliyokuwa imetekwa inaenda inaachiwa huru.
Asante sana Bwana Gaston, kwa kweli umetupatia mwangaza. Inawaza ya kwamba kama wewe unatutizama kutoka kwenye ujana, sio hata kutoka kwenye ujana, yaani bado uko kijana afu unaamua kumtumikia Mungu, kuna kwa process fulani ambayo sio rahisi. Vitu vingine lazima vinaumiza kuacha, lakini ukimruhusu Kristo yeye mwenyewe a take care, itakuwa rahisi. Asante sana kwa hiyo ufafanuzi. Kwa kweli wewe nikikuangalia jamaa, kama mnavyomwangalia jamaa yetu, bado kijana mdogo ambaye anafanya kazi ambazo naweza nikasema ya kwamba ziko kwa karne yetu ziko zaidi hata ya mtazamo wake. Lakini nimesikia umevuta jiko hapo hapo kwanza. Unapokuwa kama wewe ni Mkristo, tena wewe ni mwinjilisti, unahubiri kanisani, watu wanakuona, unafikia hatua ya kutaka kuoa. Ukienda kuchumbia, unafanyaje ili yule dada aone kama hauji kumchezea?
Unafanyaje ili akuamini kama uko serious? Kwa sababu watu wanaotongoza ni vijana. Unaona, ile wanakuwa kukutongoza. Kwanza unapokwenda kumtongoza mwanamke, wote wanakuchukulia kama, hakuna mtu ambaye anachukulia kama uko serious. Nasema ni wale ambao labda wanakuja kupita tu nini. Alafu hiyo mistari ya kutongoza unakuwa nayo kweli wakati Yesu yuko ndani? Kuna kwa ule ugumu fulani ya kusema kwamba sijui sheria, na wakati wewe mwenyewe ni mwinjilisti. Tupatie hiyo picha ilikuwa namna gani? Tupe ilikuwa namna gani mpaka mtu mpaka akakuelewa kama huyu mtu yuko serious.
Unajua ni safari ndefu.
Yeah, I know, I know.
Yeah, ni safari ndefu. Ko kwanza kipindi nimesema nahitaji nipate jiko. Kwanza sikupurupuka.
Okay.
Acha nianze kwanza na hili. Na hapa ndo tatizo ambalo tumeliona sasa hivi. Kipindi naanza sasa kuweka ile plan, niliweka plani ya kuoa muda wa miaka 5.
Wow.
Nitaoa kipindi fulani. Lakini nilikuwa sina mtu.
Sawa. Ulijiwekea tu nani?
Nilijiwekea mimi mwenyewe kwanza ahadi, mwaka fulani lazima nioe.
Okay.
Kwanza nikaiweka kuwa hitaji yangu kubwa niingiapo kwenye maombi. Mungu, mwaka fulani niko napenda nikamate jiko. Mwaka fulani napenda nikamate jiko. Kwa kipindi najituma kwenye namna ya kumwambia Mungu mwaka fulani, na ndo kipindi najituma nikioa nitakuweje.
Yaani uliweza kujiandaa, naoa na afu na nitakuwa vipi?
Yaani nitakuwa vipi?
Safi sana.
Kwa sababu naweza nikasema nioe na kama sikujiandaa sijawa tayari kuoa.
Kumbe hujawa tayari kuoa.
Unasikia? Na hiyo ndio changamoto ambayo nimeona wengi, kabla ya kugusia kwenye pointi. Wengi siku hizi tunafanya ile fulana ameoa na mimi acha nifanyeje?
Na mimi nioe.
Nioe. Sasa unakuja kujikuta tunaenda kwenye maharusi nyingi sasa hivi, baada ya miezi miwili, ya baada ya miezi miwili mitatu mnasikia watu ndio tulifanya gharama, tukafanya, tukasafiri, tukaenda kusikia wameachana.
Za kufuata mkumbo. Wameachana.
Kwa sababu nini? Walienda kwa sababu fulani alifanya hivi.
Mkumbo, wamefuata rika.
Na ushauri wangu kwanza, kabla sijaingia kwenye point, kabla unafikiria kuingia kwenye jambo hili, angalia uhusiano wako kwanza ukoje, we mwenyewe kiubinafsi nikoje? Je, nipo sahihi? Na kama hujakuwa sahihi, sogeza muda ili ufikirie kwenye ule muda uliokuwa sahihi, kwa sababu ukienda haraka haujakuwa tayari, mwisho utaenda kuanguka.
Sahihi. Hujakuwa tayari.
Acha nirudie kwenye pointi. Kwangu mimi kipindi nimeweka mwaka, nikasema sasa nitafanyaje, bwana siku zinaenda, unasikia? Nikaanza kuangalia. So unajua sisi tunasafiri sana, tunaenda huko, mara utaenda huko nakutana na wai sura, mara unaenda huko nakutana na wai sura, mara unakutana huko na unaenda wai sura.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kitu kimoja, sehemu zote nilizozunguka sikuwahi kufikiria mwanamke hata mmoja.
Wow.
Kwa
Unaposema sikufikiria, ulikuwa huwaoni au ulikuwa unawaona lakini una mefie?
nilikuwa nawaona lakini nilikuwa sijaona, yani haikuwa haipo.
Interest yako ilikuwa haipo. Sawa.
Ya, kwa nikienda sehemu mawazo yangu ilikuwa ipo ya kwamba pengine nikifika huku nitapata mwanamke, pengine naweza nikaja kumuoa.
Okay.
Sikuwahi kufikiria vile. Kwa nilikuwa nikienda kwenye huduma najua nafuata nini, ni huduma.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa ni hivyo ingia hasa process, nasema mimi nahitaji mwanamke, alafu kabla mimi kuwa na mwanamke nahitaji uhusiano wa miaka hii miwili.
Yaani fiancé.
Yeah.
Okay. Uchumba.
Kwa sababu ya nini? Nimjue kiundani yeye ni nani, je, atawezana na mimi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unanielewa? Kwa sababu kuna kila mtu ana tabia yake. Mimi ninaheshimu huduma yangu, naheshimu kazi yangu. Kwa huyu mwanamke atawezana na hii kazi yangu? Kwa kazi kubwa ilikuwa ni kumpa Mungu na kumwachia Mungu. Mungu, we nichagulie mwenyewe, unaona anaweza akawa bora kwangu.
Ananifaa kabisa.
Kwa sababu kwa macho yangu mazuri nitaona wengi wanapita, lakini yule atakayeweza kubeba nilichokuwa nacho, kukisupport, kukisogeza mbele, simuoni, kwa sababu macho yangu haioni ndani, lakini wewe macho yako inaonaga sirini, na vile inaonaga sirini, unitafutie umoja mwenyewe, unaona huyu nikikutana naye atasogeza kazi yangu, asirudishe nyuma, wasiseme eti alifanya yeye kuoa na wote ukashuka.
Yule sahihi kabisa. Kukisapoti, kukisogeza mbele. Ni bila ule moto wote. Brrr.
Sasa nikaanza sasa ile kuangalia na mawazo ikaenda huko na huko, mawazo ikaenda huko na huko. Watu wananiambia, oh, mchungaji fulani akaniambia ukipenda mwanamke wa kuoa uje kwangu. Mimi nikasema mimi sibebu hivyo. Lakini Kufuatana na hivyo nilikuwa naweka limit hadi kwa miaka hii 2 kwenye mahusiano.
Okay.
Ule muda ulivyofika nafikiria kuna baki miaka 2 na miezi kama 3. Mimi siyakuwa hata na pesa. Lakini najua mwaka wangu ni 2020 wa kuoa.
Uko nakaribia ule mwaka.
Unakaribia lakini sijakuwa bado.
Bado.
Sasa nikaanza ile, si unaona muda ushaenda. Mimi naambia Mungu, si unipe. Naanza na vifungo. Au nioni? Au nioni? Sasa siku moja nikawa tu niko kanisani, baada ya kutoka akili ikanituma, wewe una yule binti? Kwanza ye mwenyewe nilikuwa tuna ile mawasiliano tena, alikuwa yupo shuleni.
Okay.
Sasa nikasema huyu binti mimi namuonaga mara moja kwa mwezi, mara moja kwa hivi, hata nitaanzaje? Ndio kuliko niuliza.
Hakuna
Hakuna ile mahusiano ya hamna.
uzoefu wa mzoeani.
Na unajua asilimia wengi ya Amerika wanaenda kwenda kuchumbia chumbia mbali. Sasa mimi nilikataa ile.
Ulitaka cha nyumbani kabisa.
Nilikataa ile kwa sababu naweza nikasema wewe ndio uchumbie mwanamke New York, mimi niko Las Vegas. Naenda kule kwa miezi 6, naenda mara moja.
Alafu na utakuwa nataka kuuliza hilo swali kabisa ya kuweza kufanya uchumba wa miaka afu kwa hamuishi pamoja, hamuonanagi,
Yeah. Hamuishi pamoja. Yeah. Sasa na mkija kuishi pamoja, haujui yule mtu yukoje kule, haumtambui. Unamtambua ukienda kule ni mara hii moja kwa mwezi.
na ana behave kama uko mgeni, anajifanya kama yes.
Kama uko anajifanya kama malaika. Ukishatoka kumbe iko na wengine.
Kweli, kweli,
Utakuta hata historia isha isha.
kweli.
Sasa mimi sikupenda vile na siwezi nikashauri sana. Yaani hiyo ni kosa na inasumbua wengi.
Kwa hiyo kabla nisiingie mwingine mada, yani wewe mtu kwenda kuoea Afrika unaona kabisa
Na Ile ya Afrika, so unajua mtu kuoa ni kitu, au mtu kupenda mtu ni namna inayotoka ndani ya moyo wa mtu.
kweli.
Unanielewa? Siwezi kumwambia mtu usioe huyu, hapana, au usimchumbie huyu, maana mimi ya kwangu mbona nilimpa Mungu.
Okay.
Unanielewa? Ila ninachosema tu ile ya kwenye simu.
Hiyo ni kweli.
So unaona ile mawasiliano kwenye simu inawaangamiza wengi.
Hiyo ni kweli.
Na ndio maana ukichunguza wachache ndio wanaoolewa, lakini wanaochezewa ni wengi.
Okay.
Sasa wachache wanaolewa wanafikia malengo, lakini wanaochezewa ni wengi.
Ni wengi. Nadhani kama wakina dada mko wanatutizama hapa na wakina kaka, nadhani kuna kitu ambacho mtaweza kujifunza hapo. Sana sana kuhusu mambo ya uhusiano wa fiancé ya long distance. Weka nguvu nyingi ndani kabisa. Tuendelee papa.
Yeah. Ukichunguza hiyo utakuta wengi wameanguka. Lakini kwa namna yangu nikasema sasa huyu mtampata wapi? Kwanza sina contact, hata jina mimi nilikuwa sijui.
Wow. Okay. Kumuona kwa mara ya kwanza ilikuwa ni wapi? Ilikuwa lini na wapi?
Kwa mara ya kwanza nilimuona ilikuwa South Dakota.
Ya, okay.
Kipindi ni hivyo ama kule. Sasa nikamuona mara ya kwanza, alikaja, sijui alikuja macho fye, alafu sikujali hata.
Macho fye. Okay.
Nikaona tu amepita. Mara ya pili akawa anakuja, akikuja weekend anaenda kanisani, maana mimi sichelewagi kanisani.
Okay.
Sasa nikamuona kama mtu mwingine, lakini kama kawaida ya sitajiwekea sana eti ni fulani, najua ni mtoto wa fulani.
Kama kawaida tu.
So unanielewa? Baada ya pale mawazo ilivyokuja, uone ule. Sasa mimi si hata jina sijui. Na mimi nasema na sisi na ama binti wa siku hizi wakisikia kijana anayeokoka tunaonekana wajinga, tunaona hatuna mistari.
Hamna mistari.
Tunaonekana wajinga, tunaonekana hatujui kuvaa, tunaonekana tuko na mambo ya kizeezee, si unajua ile sheria nyingi nyumbani nyumbani.
Kweli, kweli. Nyumbani nyumbani. Kabisa.
Sasa watu wanashindwa kuelewa. Ukiokoka kubali kuikaa chini ya wokovu.
Okay.
Kwa sababu ukisema nimeokoka, yani hapo hivyo wewe usiniambie eti ya kwamba dunia itakuona uko sahihi.
Yaani dunia inakuona mshamba tuseme.
Hapana. Inakuona mshamba. Na ndio maana tunaonekana mimi kama sivai jeans ambayo inachanika chanika hivi, wewe unaenda unavaa jeans ya munene master saa nini, unaonekana kwamba huyu mtu wa wapi huyu?
Ya rasta rasta nini?
Si unaona? Sasa hayo yote vilikuja kwanza ni mawazo ikaja, nikienda kwa ule akikataa atanibebea habari eti alikuwa anakuja Si unaona?
Aha, hapa. Unaona iko tongoza tongoza na kati huyu ni mnani.
Sasa aha, yeah, nikienda kwa ule, je, kabla mi kwenda nilifanya kwanza hata wiki
Ah, hiyo ni pointi kali sana hiyo.
Wajifikirie.
Yaani niko nasema naweza nikaenda anakataa. Kesho najikuta niko kwa Facebook ya kwamba oh, alikuja kufanya hivi.
Alinitongoza.
Au
Inabidi uende kwa mwingine. Baki kama ushakuwa watatu wasema, "Oh bwana huyu ni nani?"
huyu bwana aishakuwa hivi, si unaona? Sasa akili, si unajua ilikuwa ni msukumo. Kwanza nilikuwa simwazii. Kwanza ile siku nikaanza kusema huyu anaweza kawa mke bora kwa sababu sijawahi kusikia tangu aishi hapa skendo nini nini.
Skendo zake
Nikasema kama atabeba habari abebe.
potelea mbali.
Alafu nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni mwema. Alinichagulia mwenyewe, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa si yani hata kuwazia. Lakini niliona Mungu aliniletea msukumo fulani, akaniingizia hiyo siku moja tu, akaniingizia na kiupendo kimoja cha nguvu hivi, kikaja akanipangia.
Akakupangia maneno.
Kwa nilivyoanza kumtafuta sikupata hata yani hata jina nilikuwa sijui, nilikuwa najua ni mtoto wa fulani ya.
Mtoto wa fulani.
Kwa nilivyopata vile nikaanza kutafuta majina, nikapata jina. Nikamwandikia message, bwana mimi nahitaji kuongea na wewe. Sasa si unasikia wengi walikuwa wanafikiria, oh, anajua kama ni vya kawaida vya kanisa tu.
Okay.
Baada ya pale nikamwambia shida yangu, nikamwambia bwana mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Labda aliwaza anataka kuniungamisha, anataka nilifanya dhambi gani bayama mtu anataka.
Kuniangamisha. Ilikuwa ni long process, na kwetu si inaonekana kwamba iko rahisi mtu anayemtumikia Mungu kupata mwanamke, lakini iko rahisi ukienda usipochunguza.
Okay. Okay.
Anajua kwamba akiolewa na mtumishi sitapigwaga, sitakuwa na vurugo, sitakuwa na deka, nitakuwa nafanya. Lakini nikiolewa na mtu anayekunywa pombe wa hivi, nitakuwa na vitu vingi. Kwa kwetu wanakujaga kiurahisi.
Okay.
Lakini usipokuwa makini utakuja kujikuta umeingia alafu mwisho unaenda kuanguka.
Kweli.
Lakini shukuru Mungu nikamapproach, nikamwambia shida, nikamwambia hivi, akanipa time. So unajua tena. Na mimi kule kwenye time niko naomba Mungu, akikataa asinitangaze. Si unasikia?
Kweli.
Lakini nashukuru Mungu akafanya vya kwake kwa sababu ilikuwa ni kusudi lake tu pamoja.
Ikaresira.
Bikaresir. Baada ya hapo sasa ndo nikaingia sasa ile ahadi yangu ya miaka hii miwili.
Ya uchumba sasa.
Alafu wadogo mtu walikuja kujua kipindi nataenda kuoa. Nyumbani walikuja kujua kipindi nataenda kuoa.
Wow.
Marafiki zangu walikuja kujua kipindi nataenda kuoa. Kwa hiyo napenda niseme nini? Kipindi unapoingia kwenye mahusiano haimaanishi kwamba dunia mzima ijue kwamba wewe upo kwenye mahusiano. Kwa sababu ya nini? Kwanza alivyokubali. Nikamwambia si unanijua? Utawezana na mimi na vyangu, kwa sababu ya vyangu viko vya nguvu.
Na vyangu? Okay.
Utaviweza, nitawezana. Sharti ya kwanza, sipendi nisikie hata imoja sehemu. Kwanza tulikuwa tunaona, tukiona mingi ni mara hii. Tena tunaona kwa kanisa, habari mzuri. Uko bien, uko bien, tunaongea kwa simu vinaishi. Eti yo tuende huku tufanye hivi, hapana. Mara hakuna.
Marandevu hakuna.
Sasa nikianza mara ndefu sio wataniona, wakishaanza kuniona mambo inakuwa hivi.
Ni yale yale tena.
So unajua duniani hakuna siri.
Kweli.
Kwa tulienda kwa namna hiyo, watu kuja kujua, na wengine kipindi naenda ukweni kwangu, wengine walikuja kushangaa, mkwe ni nani? Ni Gasto? Hapana. Wanakataa, si unaona?
Ilikuwa alianza tu.
Alianza anza kwanza balikuwa hawajui sisi tushapiga miaka miwili yenye tuisha sogeza, nishakuwa na plan ya kurudi tena Vegas, ndio watu sasa kuja kujua kwamba oh, ule mtu kumbe ndo alienda kuchumbia sehemu fulani.
Wow.
Kwa nikipenda kusema hivi, kipindi unapoandaa unaweka lengo, unapoandaa kwamba mimi nahitaji kuingia kwenye namna ya jiko. Kama sisi wa vijana, watumishi wa vijana, tuko na changamoto nyingi, kwa sababu kuna baadhi utakuta huko anaenda, anaweza akasema unamwalika Las Vegas, lakini hajafuata huduma, anafuata wanawake.
Okay.
Tunakuwa, unajua sisi kwenda kwa dunia au kwa wale mabinti inakuwa ni urahisi kupokelewa.
Ndio.
Sasa kwa sababu anajua ni huyu aweza kaja kunisemea uongo. Sasa ananiamini mimi kuliko ninavyojiamini. Kwa hapo kuna shida. Mimi naweza nikatoa ushauri wangu kwa upande wa yoyote, awe binti, awe mwanaume, awe nani. Kipindi unapoingia kwenye njia usikurupuke. Nenda nayo kwenye hatua kwa hatua. Na mahusiano haionekani tu haya ndio ya kweli ya kuwe public. Sijui kama hiyo inaonekana haya ya kweli ndio ya kuwe public, hapana. Upendo uko ndani ya mtu. Kwa mnaweza mkafanya kitu kisikue Nje. Kikikuwa nje kesho kitakuhukumu.
Nakushukuru sana Mr. Gaston, kwa kweli tumepata kabisa kufunguka sana kwa mambo mengi sana. Nadhani wanazidi kuenjoy, tuko na mambo mengi sana ambayo tuko tunazungumzia, na kaa kabisa hapo usitoke, mambo yako yanafuata ni mengi sana. Tuseme mfano sasa, kama mke mwema kutoka kwa Mungu, je, ukisema nampenda huyu akakataa, unaruhusiwa kufuata mwanamke mwingine au utangangana na yule yule?
Hapana.
Mke mwema kutoka kwa Mungu.
Mke mwema kutoka kwa Mungu.
Mungu ashakuonesha ni huyu. Unaenda pa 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 pa, pa, anakuambia mimi kabisa, mimi nyumba za walokole.
Mimi siingii.
Unaruhusiwa kwenda kutafuta mwingine, huyu unakikataa tena utaenda kwa mwingine. Inakuwaje sasa pale mke mwema kutoka kwa Mungu?
Jackson, tukisema mke mwema kutoka kwa Mungu. Ko Mungu akinipa mke mwema ananiwekea hata njia iliyokuwa sahihi. Unanielewa? Ko Mungu akinipa kwamba huyu ndo mke mwema. Sana nipa mke mwema anaonekana kipindi akishaolewa, lakini kipindi unapokuwa unachumbia anaonekana unampa Mungu hitaji. Mungu, ninahitaji nipate mke mwema.
Okay.
Pala ajawa mke. Unanielewa? Pala angali tu ni mtu wa kawaida. Kwa unamwambia Mungu, mimi nahitaji, hitaji yako ni Mungu, nahitaji nipate mke mwema. Kwa kipindi wewe unapoingia shambani, ukienda shambani unakuta mna hapo ndogo, kubwa, katikati nini. Kwa ile inaendana sasa na moyo wako.
Sawa sawa.
Moyo wangu unaangalia hapa. Lakini kwa sababu kama ni Mungu amekupa ile destination, atakupeleka, atatembea kwa namna yako, anaenda anachagua, anaona hapa ndo panapaswa Jackson kuwa. Kwa mwenyewe ataenda na anakuingiza hivi, anakupeleka, anakwambia ndo hapa.
Anakupeleka yani mpaka GPS inakupeleka kabisa.
Na ile sehemu ya, na ile sehemu inakuwa iko na urahisi kwa sababu hata moyo wake hautakuwa ule
Atavunja vunja tayari kwa ajili yako.
kwa ajili yako. Kwa inakuwa ni urahisi ikiwa yeye amekutafutia, lakini ikiwa umeenda na tamaa, so unajua unaweza ukaenda unaona pengine ule yuko hivi, ule yuko hivi, ule yuko hivi, ule yuko hivi. Kwa itafika wakati hata ukienda sokoni ukiona hii nguo ni nzuri, ile ni nzuri, utashindwa kufanyaje kuchagua. Lakini ukitoka nyumbani, mimi naenda kutafuta jeans ya blue, kwa utaenda moja kwa moja hadi kwenye ile ya juu.
Duka za majinsi za blue. Thank you so much. Ngoja nikuache kidogo kwenye hiyo nafasi, tuende kwenye nyingine topic kidogo. Nadhani kabisa mmebarikiwa na mmeweza kujifunza mengi sana kupitia lifestyle ya Papa. Ni mambo mengi nitaka nimuulize kuhusu hapo, lakini muda wetu ni mdogo. Mambo ni mengi sana kwenye hiyo engo ya watumishi wa Mungu kwenda kuchumbia, ni mambo mengi sana. Twende kwenye huduma. Ulianza kumjua kutoka Afrika, wewe ulianza mambo ya maombi nini, kuna kisi muitikio na mpaka hapa mko mnaangalia. Ni nafasi gani ambapo pako panahubiriwa neno na linapokelewa na linafanyiwa kazi kati ya Afrika na Marekani?
Kati ya Afrika na Marekani, kwanza neno upokelewa ndani ya moyo.
Nafsi, moyo.
Sasa kati ya huduma zile, acha ninyoshe hapo kidogo, kati ya huduma zile za Afrika na huduma za huku, za wapi ambazo zipo na ule mwitikio mkubwa,
Yaani watu wanaitikia neno
wanaitikia neno la Mungu. Unajua, acha nitofautishe hapo. Unajua Afrika ni Afrika. Afrika kunaweza kukawa nguvu nyingi kwa sababu ya nini? Afrika watu wako free. Hapa unaona tunavyoingia kanisani.
Ndio.
Kwa mnaingia kwa saa, lakini Afrika tukisema tunaenda kanisani, tunaenda kuna makanisa ikianza na saa 4 inatoka na saa 10. Unaona?
Ndio.
Na hakuna anayetoka na hakuna anayefanya hivi.
Ana complain hakuna.
Lakini hapa mkifanya masaa mawili, mkikawia matatu, kila mtu ana complain. Kwa ile kiu ya neno la Mungu inakuwa ni ndogo kwa sababu watu wapo busy. Hapa Amerika watu wapo busy sana na kazi kuliko kutafuta neno la Mungu.
Okay.
Lakini Afrika, ingawa busy iko nyingi, lakini Afrika kunayo thamani kubwa ya neno la Mungu ufanyeje kupokelewa zaidi kushinda hapa.
Neno la Mungu linaweza likapokelewa kupitia sisi tunaowapeleka, kwa sababu hata hapa neno la Mungu linapokelewa, lakini halina ule msukumo kama Afrika.
Okay, nadhani umesoma sababu ambayo umeitoa ni ya kuwa watu nyumbani wako busy, wako free, hawana shughuli za kufanya nyingi, ndio namaanisha.
Na wanayo ile kiu sana kutushinda samba tuko mahali hapa.
Kwa nini sisi hatuna kiu, wao wakawa wako na kiu? Ni umaskini, njaa, huku watu mmeshiba, wao wanasema mpaka mtu anashindwa kuomba, aombe nini, inakuwaje hapo baba?
Kiu cha kwanza kinachotusumbua, kwanza tunaiga mila zisizokuwa za kwetu.
Okay.
Pili, tunajali sana kazi kuliko kumtafuta Mungu.
Sawa sawa.
Tatu, tunajali mambo ya dunia sana kuliko nini? Kusikiliza maneno ya Mungu. Ukikosa hivi vitu vitatu vinatuweka chini. Kwa sababu ya nini? Tukienda kwenye masherehe utakuta watu hawachoki.
Yaani masaa
Yaani mkisema saa 2 wanapenda saa 8.
Ungela pale za huku unaambiwa saa 2 au saa 11 hadi saa 8.
Unaelewa? Hadi saa 8.
Mtu yuko pale mpaka hayo masaa yote.
Yeah, ategemei kwenda, lakini tukisema twende kanisani inakuwa ni vigumu, au twende au tuingie kwenye vipindi vya maombi inakuwa iko ni vigumu.
More than 2 hours inakuwa ni shida. Okay.
Na ile kuiga mila tunapenda tutoe vile vilivyokuwa vyetu,
Tuvae vya kigeni.
tuvae vya vingine. Tunaweza kujiita, kuna tofauti, watu akishajua Kiingereza anaonekana kwamba yeye ni aisha kumoja mtu wa ajabu sana, mwerevu mwerevu sana, kumbe mbumbumbu mwea nguvu.
Mwerevu mwerevu hivi.
Si unaona? Anakuja kuiga tu, anajiona kwamba mimi nisha au nimezaliwa hapa au nimekulia hapa, mimi tena sijui hata vya Afrika. Na ndio maana ukichunguza kuna baadhi ya makanisa ya wazungu mkienda kwamba kuingia nao wanawaambia kwamba bwana, mimi nahitaji mwe msali vile mnavyosali kwenu.
Hiyo ni kweli.
Kuna baadhi ya kanisa ya wazungu inafanya hivyo. Wakawa si hatuhitaji nyinyi kutufuata, bali tunahitaji msali kama mnavyosali kwenu.
Kwenu. Ya juu mara mingi watu tunapenda kuwaiga, labda tuwafurahishe.
Kuwaiga.
Kuna wakati nilikuwa nasikia watu waliitwa kwenda kuimba kwenye kanisa la wazungu, wakaandaa nyimbo za kizungu ili waende waimbe.
Waimbe.
Walipokuwa wako wanaimba nyimbo ya Kiingereza, mzungu yuko nauliza, je, mnaweza mkatranslatea? Sema, si wako wanaimba Kiingereza? Oh, it's English? Oh. Akashangaa, mko mnaimba nyimbo ya Kiingereza ili wasikie, kumbe hawasikii ile English yenu.
Akashangaa, unaona? Awasikie.
Kwa ni afadhali mngeimba nyimbo yenu afu mnawatranslatea, mnaimba na ile nani lafudhi ya nyumbani, ndio wanataka. Wanataka mambo ya kunyumba. Nashukuru sana papa, muda wetu unaenda. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu ndo unakomea. Je, una mpango wa kufungua kanisa siku moja? Mbo huduma haitabakilia, unaona?
Yeah,
Okay.
yeah, kufungua, namna ya kufungua kanisa sijalifikiria sana na siwezi nikalifikiria kwa sababu hadi Mungu mwenyewe aruhusu, kwa sababu siwezi nikasema huko mbele nitakuwa hivi kihuduma. Niko na ile tu napenda ni huduma yangu, ndoto yangu ni huduma yangu ifike kimataifa.
Ninapokuona Papa Gasto, unapokuwa unahubiri, jinsi unavyokamata serious kazi yako ya Mungu, naona kama tayari unajitosheleza. Na panapo njia, panapo nia, pana njia.
Pana njia.
Kama eti Mungu akipendaga, inabidi kwanza uwe na nini? Na ile nia papa. Je, una mpango wa kufungua kanisa siku moja? Swali langu liko pale pale.
Hiyo swali mimi sipendi niliongelee sana. Ya, sipendi niliongelee sana kwa sababu ya Mungu mwenyewe ndo anayejua kule ninapoelekea.
Okay. Unakokwenda. Yeye mwenyewe akuchagulie leo tuseme.
Naweza nikasema kwamba acha nifungue kanisa, lakini kumbe mie wito wangu hakukuwa mimi kufungua kanisa, wito wangu tu ni ya kufanya yangu injili ya mitaani.
Kumbe
Na hii inatusumbua sana, ndio maana unaona Amerika makanisa imejaa.
okay.
Inakuwa mkiwa kanisa moja mnakuja kanisa tatu.
Okay.
Kwa kila mmoja akishajisikia mimi nahitaji kufanya hivi, moja kwa moja na anainuka. Unanielewa?
Okay.
Anaingiza vyake mule, kanisa moja mnakuja kanisa tatu. Na hivi tukihesabu makanisa tulikuwa nayo sisi wa Afrika ni nyingi kushinda hata kanisa za wazungu. Kwa sababu ukienda sehemu moja, nilienda kama hapa Arizona kuna makanisa haikosi hata 6.
Hiyo ni kweli.
Ukienda sehemu utakuta sehemu moja kuna kanisa za Waafrika hazikosa hata 8 na mna waumini kama 5, 10, 12. Unaona? Kuna watu wanaojiingiza, lakini mimi sioni kama kuna mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu akisimama juu yako atakuletea watu, atakuinulia watu. Unanielewa? Kwa ndio maana nisema Mungu akiniwekea hiyo destination, naweza nikashukuru. Yote ni karama ya Mungu na yote ni kazi ya Mungu. Naweza nikaanza huku, mwisho naenda kuishia ile sehemu. Au mwisho Mungu anaweza kwamba hapa na muda wa kufungua kanisa unafika, naweza nikafungua
Vizuri sana. Mungu akitaka ataweza akafungua, lakini wakati mwingine unaweza ukafungua kumbe Mungu hajataka, sababu ukishajifungua kanisa na maana unajilimit, unajiblock, utakuwa pale.
hadi mwenyewe aruhusu.
Tofauti na jinsi unaweza kuwa wewe ni mwinjilisti, unaenda huko huku unafanya kazi ya umisionari, unaenda kila fasi. Unapokuwa unafungua kanisa, hakikisha kabisa ni Mungu ndo ametaka ufanye hivyo. Otherwise kama wewe ni mwinjilisti utakuwa umejifunga. Hautakuwa unaacha kanisa lako hicho unaenda wapi, na wakati kondoo zako wanatakiwa hujawalisha. Unatakiwa ukae pale ulishe kanisa, kwa unakuwa kama unajifunga kwenye huduma.
Unajifunga.
Nashukuru sana papa. Tuseme sasa mfano umefungua kanisa na watu wanakuja kanisani, unapata mtu ambaye anakuja kanisani kwako, unapata mtu ahubiri kwenye kanisa lako. Alafu unajikuta gisi iko nafundisha ni kama iko na ni kinyume na vision yako uko nayo papa.
Anaenda kiutofauti hivi.
Unakutana kila kanisa iko na vision, kila pastor iko na vision na kanisa lake. Alafu unao kujikuta mgeni au mtu wewe umesimama kuja kwenda kuhubiri, ni kama uko unapotosha Wakristo. Wewe kama mchungaji unaweza kufanya kitu gani?
Acha niongelee hapo kiuzaidi, najua kuna watu wengi wananitazama.
Okay.
Yeah.
Na nyinyi mnafanya hiyo kazi sana sana, kwenda makanisa mnahubiri, ndio.
Kama ya kwenda makanisa nyingine yako, kuna baadhi ya makanisa wanasema ukienda kule wanakuambia bwana, kabla tupokea tunapenda tujue kile utakachofundisha.
Oh, kweli?
Yeah, kuna wanaosema hivyo.
Hivyo natuambiane kwanza mapema kwanza, sio karibu.
Kabla ya kukupokea tunahitaji tujue. Sasa mimi kama mimi natangaza, ukinihitaji usiniambie ile, kwa sababu naweza nikaja na ujumbe kumbe ni yako. Nikishakwambia sina thamani tena ya ile ujumbe, na ile ujumbe ni namna yangu mimi na Mungu.
Inakuwa ya kweli.
Mungu ndo amekiweka, uende useme, uende uambie watu wangu hivi. Kama ile inakulenga, nikishakwambia mahali pale utani block. Utaanza kuniambia hapana, usiende hivi, uende hivi. Si unaona? Kumbe ilikuwa ni onyo. Kuna makanisa inasema hivyo, kabla wewe kuja mahali hapa ni lazima ulete tuchunguze.
Sawa kabisa. Unaongea pointi kabisa.
Kuna wengine wanasema hatuwezi tukampa mtu madhabahu, mtu yote ule ambaye hatujajua anafanya kazi gani. Yote ni namna hiyo moja.
Okay.
Kwa kitu naweza nikasema kama mimi, kama mtu anakuja kanisani, anaomba huduma, anapewa huduma, anakuja kufundisha vitu vya kupotosha. Anakuja ni kupotosha, sio kuja kujenga. Kwa sababu kitu kama kilijengwa kiko vizuri. Kama mtu anakuja kuharibu, huyo ni agenda wa shetani.
Okay.
Na kama mtu ni agenda wa shetani ni yani usimpe pa. Kwa sababu ya nini? Ukimpa amalize ataenda na watu wake.
Okay.
Kuna watu mlo wataamini kila anachosema ni kweli. Lakini kama wewe ni kiongozi mahali, ukiona kitu kiko hii njia inaweza ikaniharibia njia ambayo nisha simama, mwambie. Kama unajua ukweli, hapana, mwambie samahani, hii sehemu. Yani wewe
Mbona pagumu hapo?
usimwachie. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia watu hapa ndo tuna tatizo.
Okay.
Ukiangalia watu kwenye uso, ukimwangalia ni fulani nikifanya hivi hata ni hukumu. Kwa haujui nyuma yako umeua vingapi.
Okay.
Kama wewe ni kiongozi, kiongozi ni mtu ambaye yuko na vision.
Sasa ni kweli.
Na kama wewe uko na vision, wewe ndio unajua njia. Na kama unaona hii njia, wewe ambao amekuja nimekutana nao njiani, amekuja kuingia lakini anapenda aniharibie njia, mkemee, mkaribie. Kwa sababu
Pale pale kanisani.
kuna mchungaji wangu alikuwa anaitwa iko huku, alikuwa hapendi vile. Mara anasema mchungaji, mtumishi, msamahani, msamahani, hiyo sehemu inakuwaga hivi sehemu fulani. Anacholinda analinda ni nini? Kondoo zisiharibike. Sasa kwa sababu ya nini? Na ndio maana inaomba kabla kumkaribisha mtu lazima umjue ule mtu ni nani, anatoka wapi, anaenda wapi, anatumika nini. Kwa sababu ya nini? Ukimwambia pale utakuwa umekosa hekima. Afu chunguza sasa, nitakuuliza wewe, kukosa hekima au kuua kondoo?
Sikia wachungaji ambao mnatizama mko na wakati mgumu sana hiyo nafasi, kwa sababu na kweli ukimwacha amalizie yale maneno ya upotofu yanakuwa na nguvu mingi,
Anaharibu. Inakuwa ina nguvu. Kwa haimaanishi kwamba waambie acha toka kwenye madhabahu, hapana. Unamsaisha, hapana. Wewe ndio uko na vision.
na tayari ukishamsahihisha na maana pale umekata ibada.
Yeah, kama hataendelea sasa, wewe utakubali agenda ya shetani aje haribu, kwa sababu kama twende polepole, kama wewe unamwambia bwana uasherati ni dhambi, yeye mtu anakuja kusimama na kwambia uasherati sio dhambi.
Sasa hata endelea naye.
Sasa unaniambiaje?
Atajustifie Biblia naye.
Atatoa mule. Sasa niambie wapi kwenye Biblia inasema uasherati sio dhambi? Haitawezekana. Unaona?
En tout cas ni pagumu
Unaona kama ni ngumu. Kwa ukimwachia ule mtu nafasi anaharibu. Akishaharibu, unajua kujenga inaomba muda.
kweli
Kubomoa ni siku hii moja. Afu tena upende ujenge, lazima tena utengeneze vizuri, uanze mwanzo. Sasa ukianza mwanzo inakuwa inakupa weka, ushakuwa hatua ya 9, unarudi kumoja.
kazi. Lakini papa, kama si kukata kauli, huoni kama wale ambao wanasema kwamba bwana utahubiri nini wanasheria?
Papa. Kwa namna nyingine wanaweza kusema na sheria, lakini ni kwangu mimi sioni kama kuna lazima ya wewe kuja kuniambia mimi nakuja na ujumbe, afu niambie kwanza mimi, kwa sababu nikupe kwanza wewe ile ujumbe. Bwana, mimi nina ujumbe ya hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Nitakuwa ninaenda kanisani mimi nishahubiri.
Yeah. Hapo ni pagumu sana.
Unanielewa? Nitakuwa naenda kanisani mimi nishahubiri. Na kama mimi nishahubiri nitaenda kufanya nini kanisani? Kwa mimi nitakuwa nahubiri huku anajua mimi nitahubiri nini. Nitaenda aje?
Yeah.
Unaona?
Na mtu anaongozwa na roho.
Unakuwa hata ile nguvu inakuwa kama nilikuwa namlenga.
Yeah. Hasa hasa hapo. Yeah, kama kuna mlenga lazima hata kukubalia.
Hata nikubalia ataanza, unajua nini hii wiki,
You know,
hii wiki unajua kazi, tuko na kazi nyingi hapa, unajua nini, pengine hauwezi ukafikiria, na nafasi ilikuwepo.
Hapo hapo papa tuweze tuulize munjia nyingine sasa. Unaojikuta wewe ulihubiri, umehubiri, umetoa neno, alafu mtu mwingine anapanda madhabahuni kupinga kupinga mahubiri yako. Mko kanisa moja, alafu mtu anasimama akipinga mahubiri uliyoyahubiri. Unaweza ukashika uamuzi gani wewe? Au unaweza kusema nini kuhusu hilo?
Nasimama na ubiri, alafu mtu anapinga mahubiri yangu.
Wewe umehubiri, mtu anakuja anapinga mahubiri yako. Utakimbia kanisa,
Siwezi nikakimbia kanisa, ila nitamfuata naambia Bwana nahitaji unieleweshe. Unanielewa? Kwa sababu ya nini? Kinachosumbua siku hizi ni utafsiri, ufafanuzi wa Biblia.
Okay.
Biblia inaweza ikawa inasema neno moja, lakini ufafanuzi unakuwa ni tofauti.
Tofauti.
Kwa kuna mtu anaweza akasema kwamba anaingia, yeye anaenda kwa vile kadri anavyofikiria.
Okay.
Unanielewa? Lakini aende kwa kadri ya kuongozwa na Roho. Kwa sababu ukiniambia mimi niseme kimwili ufafanue maneno ya Mungu, hauwezi.
Kweli eh?
Usipokuwa na Roho. Utawezaje kufafanua? Utaanza ukisoma hapo unaona panafanana hapa, unaona yani ni mtu mmoja unaingia kwenye bahari. Ko hauna msaada wa kutoka mle, unanielewa?
Ndio.
Lakini ukiwa na Roho itakuongoza.
Sasa ishawahi kutokea kitu kama hicho au ishawahi kufika wakati mnakutanaga wewe ukapinga mtu yuko afundisha kwa sema hapana, hivi ni sio kweli, au mtu mwingine anapinga vitu vyako, ishawahi kutokea?
Hiyo haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea, lakini kazi ya mwinjilisti baba ni kukemea na kukaripia. Tunaambia watu ukweli, neno la Mungu ni kweli. Unanielewa? Kama neno la Mungu ni kweli, ni lazima tuambie watu ukweli. Kama hatutawaambia watu ukweli, itakuwa hatuna kazi. Na kama tukikubali kuwa chini ya mamlaka ya mtu au chini ya kwa sababu ni fulani alifanya hivi, kama mimi najua ule ukweli, lazima niseme ule ukweli ili upate kuzaa matunda. Kwa sababu yani, so najua kama mimi niko na watu nyuma yangu wanaoniangalia, kuna watu pengine wanaendaga sana, kwa sababu ni fulani yuko pale nitaenda.
Ndio.
So unaona?
Ndio.
Sasa kama mimi sikusema ule ukweli, na wale watu waliokuwa nyuma yangu wataanguka.
Unawaangusha kabisa.
Kwa neno la Mungu ni kweli, na kama ile kweli wewe umeona hii njia hii sio nzuri, kweli iko hapa, sema ile kweli na ibaki. Kweli ni kweli tu. Siku zote kweli huumiza.
Kweli huumiza siku zote.
Hiyo ni kweli kabisa. Nashukuru sana Papa, ni ulisema ya kwamba watu wanasema huyu ndo yeye, huyu ndo yeye, unao kujikuta kwenye uongozi wa kanisa zetu za tuseme Marekani. Kuko tofauti Marekani. Marekani kuna unakujikuta tumezoea nyumbani kanisa zinakuwa liko na wapastere kama wanne, tano, sita, wanakaa pale mbele. Leo ni huyu, leo ni huyu, leo ni huyu, lakini system ya Marekani imekuwa ni mchungaji aidha na mke wake ndo wanakuwa malideri, wengine wote wanafuata vision. Ukiwa katika unaona ni wazo zuri hapa Marekani za kufanya hivyo, unaunga mkono au watu warudilie ile hali yetu ya nyumbani ya kuwa na mapasteri wengi kanisani?
Kwanza tambua, kanisa sio ya mtu.
Okay.
Kanisa ni ya Mungu.
Okay.
Na kama kanisa ni ya Mungu, sio ya mtu, sio ya mwanadamu. Unaweza ukawa huko Musa unabeba msafara, lakini mwenye msafara yupo.
Okay.
Mwenye safari yake yupo. Kwa kanisa sio ya mtu. Kanisa ni ya Mungu. Na kama kanisa ni ya Mungu, hautaniambia kwa sababu wewe ndio uko leader, alafu wewe mchungaji na akue wewe, kila kitu akue wewe, kila kitu endo hapa akue wewe. Hapana, wale waliokuwa kanisani wana kazi gani? Haiwezekani. Kwa na utofauti wa makanisa ya Amerika. Makanisa ya Amerika inakuwa ni hizo shida sana. Kwa sababu ya nini? Anaona nikialika huyu pengine anaweza akaja kunivurugia, pengine aweza akawa ni ile vision ya kina.
Kunivurugia mipango nini?
Hapana. Aliyekuita wewe alikuita kwa njia yako, alimuita na huyu, alimuita na huyu. Na kanisa ya Mungu ni ya watu wote. Unanielewa?
Mi ninavyojua nyumbani tulikuwa tunakutanaga kanisa iko na watu wengi na ziko na miaka na miaka zimeachwa pale.
Yeah.
Lakini hapa tunashindwa na nini kufanya ile system ya nyumbani mpaka tu tunafuata kiongozi mmoja tu, akisema tulale huku tunalala huku, akisema tuamke huku tunalamka huku. Wewe unakuwa unajisikia amani wewe kuhudumu wapi? Kwenye.
Unajua siwezi nikasikia amani kuhudumu kanisa ya mtu mmoja.
Okay.
Naweza nikasikia amani kuhudumu kanisa ya watu wengi. Kwa sababu ya nini? Kanisani mnapaswa muwe wazee.
Okay.
Kanisani mnapaswa muwe walimu. Kanisani mnapaswa muwe washimashi. Kanisani mnapaswa muwe wainjilisti. Kanisani mnapaswa muwe idara zote. Kwa sababu ya nini? Idara zote zikienea zitatumika kazi. Lakini twende polepole. Mimi nikuwe mchungaji, mimi nikuwe mwalimu, mimi nikuwe tena, mimi si ndo mchungaji, niko na vision. Mimi nikuwe mwalimu, mimi nikuwe secretary, mimi nikuwe nani, mimi nikuwe kiongozi wa ujana, mimi nikuwe nini, lini nitaendelea? Unanielewa?
All in one.
Ni uchu wa madaraka. Ni uchu wa madaraka, na ndio maana makanisa mingi ya Amerika inakuwa utakuta mtu ni huyu ni mmoja, lakini watendakazi ni wengi, lakini shamba inabebwa na mtu huyu mmoja, na shamba ikiwa ni kubwa na mtu ni mmoja, mwishowe nini? Mazao itaharibika.
Au ni ile kusema ya kwamba hawa kama tulivyozungumza ile wakati unakutana mtu anakuja na kuya kuleta kupotosha, ndo wako wanaogopa labda njia hiyo.
Hawezi ukasema kila mtu anakuja kupotosha. Hapana. Kwa sababu ya nini? Wewe si ndio kiongozi?
Ndio.
Wewe si ndio unabeba vision?
Ndio.
Wewe si ndio unabeba kila kitu? Kwa unajua kwamba niko na Jackson, huyu Jackson ana wito gani? Kama uko kiongozi unajua kila wito wa kila kondoo yako.
Kwa kila mtu.
Unajua kila thamani ya kila mtu wako, ya kwamba ule anaweza hiki, ule anaweza hiki, ule ana mapungufu hivi, ule ana mapungufu. Na kama hujajua hivyo, wewe sio kiongozi.
Bado haijawa kondoo yako hiyo.
Haijawa kondoo yako, kwa sababu kama unajua kondoo yako, unajua huyu analalaga sana, huyu anakuaga na vurugu, huyu anakuaga hadi apotee kila siku, huyu anakuaga hivi. Kwa ukishajua hivyo, unajua kwamba huyu na vile walivyo, kila mtu ana wito wake. Kuna wengine wana wito ya uchungaji mule, kuna wengine wana wito ya walimu, kuna wengine wana, ndio maana unaona makanisa yote ya Afrika iko bien.
Mule mule ndani.
Sisi tulikuwa na CEPAC, CEPAC utakuta iko na sekteri ngapi? 5. Hizo sekteri 5, kuko wa juu, wa chini, wa nani na kuko, kila sekteri iko na kamati yake, lakini tena kuko ya kambi na kuko kichwa huyu umoja. Kwa wakisema tukutanane, binakuja idara kwa idara, utakuta hata mnafanya kitu cha mzuri kiko bien. Lakini kanisa sio ya mtu mmoja. Kanisa sio ya mtu mmoja. Kwa kanisa inahitaji matabaka, kanisa inahitaji hatua, kanisa inahitaji hatua, kanisa inahitaji hivi, inahitaji. Lakini tukisema mtu mmoja papa, hutaweza. Na ndio maana makanisa ya Amerika mengi inakuwa na shida sana.
Hiyo ni kweli sana. Nashukuru sana ndugu watazamaji wa No Parking TV, ndio tunaelekea kumaliza story yetu ya siku ya leo. Maneno kama yamekuwa mazuri matamu sana. Kwa kumalizia malizia tu, lakini labda niombe kuuliza hili swali la kusema kwamba mahubiri ambao ukiangalia kabisa siku hizi maneno watu hawapokei, maneno hayagusi watu. Mahubiri kweli mnajitahidi, mnaomba, mnahubiri, lakini unakuwa kujikuta ukimuuliza mtu leo umefundisha nini, hakuambii chochote. Ule kushika neno, hata kama mtu hakuwa busy lakini ameenda kanisani, lakini kusema akamate neno kabisa ambalo alifundishwa, hakuna. Watu wengine wanaanza kuprefer kusikia tu manyimbo, lakini neno ni ushuhuda. Siku moja uko ukiuliza kanisa wakati mmoja tulijifunza nini, unakutana watu wengine hawajui. Halafu ukiangalia tena ni kama mafundisho ya siku hizi yako yanadunda kwenye nani, kwenye mwamba, unapiga hayaingii kwenye watu. Unadhani kwamba mko mnafundisha maneno ya kizamani ya kina Elia, kina Musa, walikuwa wanavaa ni makanzu tu na masandos. Siku hizi watu wanavaa ala mode, watu wako kisasa zaidi. Huoni kama mko mnafundisha vitu vya zamani kwa ulimwengu, watu ambao wako kwenye ulimwengu mwingine kabisa, tu kwenye wengine ulimwengu, ulie mugeuze strategy za kufundisha, mko mnafundisha mambo ya kizamani, niseme hivyo labda. Huoni kama labda hata Biblia hata ingebadilishwa, walioandika yale maneno si ni watu walioongozwa na Roho Mtakatifu, kwa nini msadiki labda ingine Biblia, tuseme labda namna hiyo, ili mambo yaendane na watu wa kizazi hiki?
Cha kwanza acha nikwambie, maneno ya Mungu hayawezi yakabadilika, yatadumu milele na milele, hayazeeki.
Hayazeeki.
Yani ni mapya, ni mapya, ni matamu kwa matamu. Yani wapige nini, waende wapi, hayatabaki. Na wakigeuza hayanogi. Si Wamormoni wako na vyao. Wamormoni wana Biblia yao, wanasema hii Biblia yao ndio inabeba ukweli, inanoga, hainogi.
Kumbe washa jaribu.
Wamormoni wako na yao, ukiwauliza eti ndio imebeba kweli hii Biblia ya kawaida kwamba ibebi kweli.
Eti Yesu akumaliza misio yake hapa duniani.
Akumaliza ewe sasa ndo anakuja kumaliza ile misio. So unasikia? Ko kitu unachopenda niseme ni kanisani kuna vipengele ikiwa watu hawaelewi mahubiri.
Kweli kabisa. Watu hawaelewi mahubiri siku hizi. Why? Tatizo ni nini?
Cha kwanza inaendana kwanza na mtu anayepokea mahubiri.
Okay.
Ndio cha kwanza. Unayeenda kanisani kupokea mahubiri ukoje? Na ndio maana kama uishanichunguza naambiaga watu kabla ya kwenda kanisani uje unaomba, uje uko vizuri, uwe tayari, kwa sababu ukisema naenda nyumbani mwa baba, ko unaenda unajiandaa.
Uwe tayari yo.
Kwa sababu tukitenda kwenye maharusi mnaweka ma makeup manini manini manini, lakini tukisema twende nyumbani, twende kazini, lazima uvue manguo, uvae manguo ya kazi, manembo nini na nini,
Unaenda kwenye fete uko na kado ya mwenye nani nini.
uko na kado yako unaenda nayo, si ndio vile? Ukienda nyumbani mwa Mungu lazima uende unajiandaa, uende unajiweka vizuri, kwa sababu pale unaenda kwenye connection nyingine iko tofauti na vile yenyewe unafikiria iko.
Iko divine.
Sasa shida ni hapo. Kuna watu wengi wanasema twende kanisani tu, yani anatoka anaenda, unanielewa? Tunafika kanisani, yani yeye iko haiko mule, yeye iko huku.
Huko masimu kwanza akili yako haiko.
Ukimuuliza hata ukiwa unafundisha, hata hivi tunasema ukimuuliza nitoka kusema nini, yeye anakuangalia hivi. Kwa hiyo ina changamoto moja inayosumbua watu. Wanaweza kuonekana walimu hawafundishi, lakini watu kufocus, ile hamu ya neno la Mungu imetoka ndani ya mioyo ya watu.
Okay.
Kwa watu wamekumbwa sana na dunia kuliko kutafuta Mungu. Na namna ya kusema eti kufuatana, pengine naweza ikawa mahubiri, tunahubiri sana ile mahubiri ya zamani, tunahubiri sana kwa hivi. Unajua mimi wewe kutambua kama Mungu alifanya miujiza, ndio vile, ili wewe uamini. Tunatambua vizuri, unajua Mungu alifanya miujiza kwa Musa.
Biblia. Ndio.
Mungu alifanya miujiza kwa Elia. Mungu alifanya miujiza kwa wakina Abednego, Shadraka na Meshake. Mungu alifanya miujiza kwa wengine, unanielewa? Yesu aliponya hawa. Ile inakuwa inatupa si tumaini ya kusonga mbele. Unanielewa? Na ndio maana ile mahubiri kuifafanua inakuwa ni mazuri sana, kwa sababu inatujenga, inakujenga unayenisikia na mimi ninayesikiliza.
Ndio.
na mimi ninayesema, unanielewa? Inatujenga kwa sababu ile ndio inatupa si njia ya kujua wapi tunapoelekea, tulitoka wapi na tunaelekea wapi.
Wa.
Unanielewa? Kwa mtu kusema kwamba kuna watu wanasema unajua mtu anatuambia tumia Biblia bwana we, hauna roho ya utambuzi ya kujua kipi kilichokuwa mule. Unanielewa? Na ndio maana ukikaa vizuri kutengeneza nafsi yako usome, utaelewa kumbe Mungu alikuwa na kusudi hili. Kumbe kama Mungu alikuwa na kusudi hili, anaweza hilo kusudi linaweza likawa kwangu. Kama Mungu aliwavusha wana wa Israeli, na mimi anaweza akanivusha leo. Ni ile imani. Yaani ile imani inajijengesha. Kwa haiwezekani kwamba tuseme kwa sababu ile ni mahubiri ya zamani tuanze. Shida inayotusumbua na ndio tunafeli. Makanisa inahubiri sana habari za kupokea na miujiza, habari za kusema sana aina za ndoa nini. So unajua dunia yetu sasa hivi imezingirwa sana na mambo ya zinaa.
Kweli.
Mambo ya zinaa utakuta hiyo kanisa inanoga sana.
Kweli.
Makanisa isiyofafanua kuhusiana na mavazi nini, utakuta hiyo kanisa inanoga sana.
Kweli.
Lakini ukienda kwenye ile makanisa iliyokuwa na masheria na mikakati ya kidini, utakuta wanaonekana wenyewe ndo washamba sana, wajui.
Ako boring.
Unaona wako boring. Kwa watu wanachokifata wanafata ile kwa namna ya wanadamu. Na hapo ndo tunapotoka sisi tunaotoa neno. Tunaona ni kupoteza watu 25 kwa sababu ya kuambia ukweli, bora nianze kufundisha namna ya nini ya kidunia. Nianze kuambia mambo yao. Kama mimi tumesema si tulikuwa hapa, naenda kufundisha hivi ambavyo tulisema hapa, utaniambia nilikuwa kiroho, nilikuwa kimwili, nilikuwa si na ndio inayotusumbua.
Ah, hapana. Okay.
Napata nyuzi sehemu ile nyuzi naona nikibeba kanisani niende nifundishe kanisani, watu wataisikiliza kwa sisi ya usharati, wataisikiliza na wataipenda. Lakini tukifata ukweli hawataonekana. Na ndio maana wanaofuata shamba ni kubwa, lakini watendakazi ni wachache.
Wachache.
Wale wanaojituma kufuata neno la Mungu ni wachache kuliko wale wanaopenda kupodolewa. Kwa ile namna akina Elia, ile Biblia haiwezi kageuka. Kwa ukifuata ile historia inakupa wewe, ni inakuinua kwenye nafasi nyingine ya kiimani, unapata kumtambua Mungu zaidi. Utamtambuaje Mungu zaidi? Akuje tu mimi ndo Mungu. So na hata Musa alimwambia, bwana, najua wewe ulikuwa Mungu wa baba yangu, na tena wewe unaambia wewe ni nani? Uniambie wewe ni nani, kwa sababu najua hata wale wa kuko wa Mungu wa Baali wa nani, mimi napenda nijue wewe Mungu, wewe ni nani? Uniambie wewe ni nani? Ananiambia mimi niko. Nilikuwepo na nitaendelea kuwepo. Kwenda uambie hivyo mimi ni Mungu yenyewe nilikuwepo, niko na nitaendelea kuwepo. Si unaona?
Ah, Mungu ni filosofia mkubwa sana tuka.
Si unaona? Sasa wewe uniambie yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Kwa alianza zamani, tuko na yeye na ataendelea. Kwa hata kile kipindi cha Musa alikuwa mbele ya Musa, baada ya pale akaja kuwa kipindi chetu, baada ya hapa na ataendelea kwenye kizazi kingine. Kwa maneno ya Mungu haiozi.
Shukrani sana na nashukuru sana. Nadhani wale ambao mko na swali kama hilo, Mungu anabaki yule yule na Mungu hazeeki, ni yule yule na leo na hata milele.
Hazeki.
Na Mungu anapatikana wapi? Kwenye maneno yake. Kwa hiyo Mungu ni neno. Kwa hiyo na ile neno ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kisi libadilishwe au lifanye namna gani eti lizeeke, hapana, liko pale pale. Na ukisoma katika kitabu cha mwisho kinakwambia maneno haya ukiyapunguza utapunguzwa si wala kuongeza, yani iko net.
Usipunguze wala kuongeza.
Kwa hiyo ni thank you so much papa.
Yaani isha enea.
Takwimu zinaonyesha kwamba wababa wengi hawaingii kanisani. Tembelea makanisa mengi, wababa hawaingii makanisa. Mliwafanyaka nini? Si ndio jamani watazamaji?
Ya mi
Enda kanisani uangalie uhesabu wa baba na wamama kanisani, utakuta wa baba hawapo. Je, wamama mnakuwa mnawafungia waume zenu wabaki wanaangalia manyumba au ni nini? Karibu baba.
Unajua swala la wokovu sio la mume, sio la mke. Unanielewa?
Sasa baba wote ndio nini mashabali mashi.
Sio kwa sababu sio wa baba wote, sio kwa sababu bwana aokoki bibi asiokoke. Hapana.
Okay.
Ingawa inaweza ikawa bwana akiwa bibi akiwa ameokoka bwana aokoki, inakuwa ni changamoto kubwa.
Sana.
Unanielewa? Inakuwa ni kazi ambayo inakuwa ni ngumu sana kwa ule mke ambaye ameokoka. Sasa wababa wengi wanaweza nikasema wanajua wenyewe kwa nini hawaendi kanisani, lakini mimi naweza nikatoa tu kama vile ushauri. Kwa mtu akisema kwa nini hawaendi wengi, wanajua wenyewe kwa nini hawaendi, lakini unajua sisi tunakuwaga na kale ka ni fulani Unanielewa? Siwezi nikaenda kanisa ya fulani au ni fulani, lakini anashindwa kuangalia nafsi yake, anaangalia vya fulani.
Okay.
Anashindwa, anajua kwamba hii pumzi kuna muda, kwa dakika chache tu pumzi itafanyeje?
Takafutazimwa.
Itazimwa. Sasa ile pumzi ikazimwa, na wewe ndani yako ngani unasema mimi siwezi nikaenda kanisani kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya nani fulani. Wao ujua kwamba kesho yako ikoje. Unanielewa? Na maisha haya utaonaje, utarisi aje ufalme wa mbinguni na wao kuutafuta? Wenye nguvu ndo wataurisi.
Hiyo ni kweli.
Kwa mi ushauri wangu ni huu, kama ni baba anayenisikiliza, neno la Mungu aliji kwa mtu fulani, aliende kwa mtu fulani. Neno la Mungu linakuja kwa ajili yako ili wewe upate kuokolewa na upate kudumu katika maisha mazuri, kwa sababu ukisema kwamba ushinde nyumbani haupati chochote, unakuwa uko pale pale. Kwa penda sana, penda sana kusikiliza maneno ya Mungu, penda sana kumfuata Mungu. Unajua ni changamoto kama baba aokoki, ujue watoto percent nyingi zitaenda kwa baba,
Yeah.
kwa sababu baba ana ule msukumo, mwende kanisani. Sasa kama baba aokoki, bataendaje kanisani? Watamfuata mama, mwisho wataanza chelewa, hakuna mtu wa kuwakaribia.
Okay.
Kwa ni wito wazazi au wababa wanaochelewa sana makanisani kwa sababu ya mambo tu ya kimwili. Mwili ni majifu, tena vitarudi, ni budongo, vitarudi. Kwa tupende sana kumpenda Mungu na kusimama kwenye misingi ya Mungu. Tuachane na dhambi, tumfuate Mungu, na Mungu atatuinua na atakufanyia kila kitu chepesi. Hicho tunaweza kusema.
Asante sana kabisa wababa, tujitahidi sana. Kanisa zinayala tu ni wamama, so nguvu ya kina baba inahitajika hata kuweza kusukuma evre ya Mungu hivyo tena. Kama wamama ndo mnajaribu ndo koze, mwangalie pia, kwa sababu inasemekana ya kwamba hata wasipowasikia, kama wasipofanya nini,
Biblia inasema hivi, wasipowasikiliza wakina manabii wakina Elia na wengine watakuja huku kwenye moto wa milele. Kwa ile siku ni ule tajiri anambia Bwana Ibrahimu, mtume hata Lazaro aenda waambie wa ndugu zangu nao wakubali.
ngoja ngoja ngoja, mimi nani yangu iko hapa, iko hapa. Kuna neno ambayo inasema kama wasipowafuata kama kunini, watakuja kama ni kwa matendo yenu. Kama wasipo, kama wao wanaume hao, nasahau hiyo neno nasema, wasipo kama fani ni watakuja kupitia matendo ya wanawake zao. Na hiyo fasi tusikawie sana hapo hivyo. Mimi sio mzuri sana kwa mambo ya Biblia. Naomba tu tuweze kumalizia kwa kusema ya kwamba tuko tuna ile dossier ya Wakristo kuhamahama makanisa. Unadhani ni tatizo ni Wakristo au tatizo ni wachungaji?
Wakristo kuhama makanisa ile inaambatana na wachungaji, inaambatana na Wakristo.
Unakutana
Kwa nini? Hata nifafanua hapo. Ile iko hivi, kama mimi nina kondoo wangu, kondoo wangu apendi kuikaa kila muda, akija anaona sina chakula, anaenda anatafuta chakula.
Kondoo huyo
Yaani kuliko mimi kumpa chakula, anaona njaa, anaamua kwenda anatafuta chakula.
chakula, hiyo ni kweli.
Mwisho ataenda, hataonekana, atafungwa kwenye zizi lingine, hataonekana.
Atafungwa kwenye zizi lingine tuseme. Okay.
Na shida ni hii, Wakristo wengi kuhama makanisa, kuna wale watu wasiokuwa na wokovu ndani yao. Na ndio maana nikwambia kuna watu wanaenda kiushabiki.
Okay.
Kuna watu wanaenda, hata twende huku ndo kuna vya mzuri, vile vya kuwapendezesha pendezesha.
Okay.
Na kuna watu wengine wanakimbia kwa namna ya uongozi unavyoenda.
Sawa kabisa.
Unanielewa? Kwa sababu kama uongozi haupo kwenye njia iliyokuwa sahihi, na kama mtu alikuwa anaona mbele, bwana, hautakubali kwenda kuingia kwenye shimo na unaona shimo hilo mna miba. Lazima uachane na ile njia, ufuate njia unayoona hii njia iko sahihi. Na iko niko wazi. Kama mtu unaona kwamba njia unayoenda unaona mbele yako kuna shimo, achana na shimo, fuata nuru.
Kwa nini usimshauri yule mtu kama wewe kama mtumishi mnafanya kazi pamoja ya kwenda ya kuongoza au labda ya kwenda mbinguni, safari ni moja. Bwana, unapotupeleka hapa sio pale. Kawaida inakuwa ni hivi. Kuna urahisi pale kwa ajili kondoo zingine zisiendelee kupotea.
Inafuatana na uelewa.
Okay.
Inafuatana na uelewa. Kwa sababu si unajua kuna mtu, sio kila mtu unaweza ukaenda kumshauri kila muda.
Okay.
Kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia, kwa sababu ukienda kumshauri kwani ukirudilia unamkosea. Unanielewa? Kwa unaenda kumwambia ile shida uliyokuwa nayo, Unaenda kumwambia matatizo uliyokuwa nayo. Ukirudilia unamkosea. Kwa sababu ya nini? Inafatana na uelewa. Kama mtu unaona bwana, hapa hii sehemu inakuwa iko nzito, inatuma tunahangaika, bwana tusiende hivi tuende hivi. Na siku hizo nakwambia mimi ndo niko na vision. Kama iko na vision, aweza akaacha vision ili aende huko, anakwambia hata akienda aende, nitapata wengine.
Aende.
Lakini sasa Yeremia 23 mstari wa kwanza asema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya.
Mungu ataleta wengine.
Ole, asema Bwana.
Hiyo ni onyo kutoka kwa Mungu.
Sio mimi. Ole. Ko kama ule wapo, ingekuwa wapo asingesema.
Ina maana wapo. Kweli.
Mwisho akamaliza asema Bwana. Ko ni yeye, sio mie, anasinye ole.
Anasinye.
Na mwisho akamaliza asema Bwana. Ko kama uko mchungaji unaona kondoo zinaenda. Kondoo ikienda ni lazima uitafute.
Ndio. Hapa mnafanya hivyo kweli?
Kondoo ikienda lazima uitafute.
Nyie mnafanya hivyo?
Hapa inawezekana inafanyika hivyo, lakini siwezi nikajua kiundani zaidi.
Unasema mzuri, kondoo ikipotea lazima uitafute, lakini mimi ninavyoona kondoo ikiondoka, yani ni kama kwa nini amfanyi hivyo?
Lazima uitafute. Sio kwamba ifanyiki, inafanyika, lakini hauwezi ukaenda kwa kondoo auambie watoto nienda nipata kondoo fulani nipata. Kila mtu ana namna yake. Mimi naweza nikaja kwa Jackson, Jackson napenda tuonane na wewe bwana, njia yenyewe unaenda sio kuzuri, njia ni hivi na hivi. Ile inabaki ni secret yangu na wewe.
Yaani mchungaji na kondoo yake.
Ya, lakini haitakuwa eti nikuwe nilienda kumtembelea sehemu fulani, hapana. Lakini wapo wasiofanya hivyo.
Okay.
Unanielewa? Wapo wasiofanya hivyo. Na Biblia inasema hivi, ukiona kondoo 100, moja ikipotea hata zote wewe unatafuta ile moja.
Hapo ni pagumu.
Sasa zile zote uziache hapo, wewe unatafuta ile.
Na sasa zikipotea nazo.
Kwa sababu ya nini? Kondoo moja, kukipatikana mtu mmoja mbinguni ambaye ameokoka na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, kuko sherehe.
Sherehe.
Kwa ile moja ikipotea inakuwa ni ngumu.
Ni huzuni kubwa.
Can you imagine ukuwe na hela mfuko upoteze, yani upoteze hela tu kama vile awazii, utasikia hata ndani ya moyo wako ina, hata kama ilikuwa ni hela ndogo unasikia ulitumikia, lazima uumie.
Ya, ulitumikia ya kweli.
Kwa ile ni ole kwa wachungaji, ni lazima wajue namna ya kushika kondoo zao na kuzilisha chakula kilichokuwa kizuri, maana ukimlisha chakula yeye anakula majani, wewe unamletea nyama, havitaelewana. Ni lazima umlishe chakula kilichokuwa bora ile kondoo ipate kukomaa. Na cha pili kingine ninachopenda kumalizia hapa, na cha pili, katika kuilisha kuna kuandaliwa. Katika kuilisha lazima uiandae. Si utaiandalia sehemu italala, utaandalia sehemu yenyewe itatembea.
Ndio. Ndio.
Kwa ile kuiandaa, kesho itakuja kulisha wengine.
Sawa kabisa.
Kesho itakuja kuongoza njia ya kwenda kukula chakula na wengine wanamfuata nyuma. Si yeye ashajua njia tunaendaga hivi. Wote yeye atakuwa mbele, wote wanaenda wanamfuata nyuma. Kwa nikimaanisha kesho naye atakuwa kiongozi ikiwa aliandaliwa. Lakini makanisa yetu ya Afrika hawaandai. Hawaandai. Ukishakuwa kwamba huko kijana unayemtumikia Mungu unaonekana ni kijana tu. Ukishakuwa huko kijana unayeinuka kwa sababu ya utukufu wa Mungu unaonekana huko hivyo. Hawaandai. Na ndio maana tunaonekana utakuta watenda kazi ni wale wale. Kanisa mko watu wengi lakini hakuandaliwi mtu. Nikimwandaa huyu anaweza kaja kunipindua. Nikiandaa hivi anaweza kaja kwa hivi.
Pastor akihama kanisa linakufa. Pastor akifariki huduma inakatika, yote inaisha.
Inakufa. Huduma inakatika, akuandaa. Sasa ataenda kudaiwa. Paulo aliandaa Timotheo.
Kweli kabisa, nashukuru sana papa kwa intervention yako. Wachungaji, kondoo ikipotea tafadhali sana ifuate. Na andaeni kondoo, andaeni vijana kuweza kutufanya kazi ya Mungu. Muandae, ni kitu kizuri sana. Nataka nimalizie. Ila kuna swali ambalo kako kananijia, sababu kuna siku niliwahi kuhubiri siku moja, sitaki kukumbusha hiyo ulivyohubiri, lakini nataka nikuulize swali humo ndani ili nikumbuke kama ulivyosema kabisa ulikuwa unamaanisha. Swali ni kwamba ukienda kwa nyumba ya Mkristo ukakuta mko pombe, Mkristo wako kanisa lako mko machupa ya pombe, utafanya nini?
Nikienda kwa Mkristo
Kwenda kumtembelea
na mkuta muku chupa za pombe, huyo si mlevi huyu.
kumbe za pombe
Kwa sababu huyo si mlevi huyu.
Sijui wewe utachukua uamuzi gani?
Ya, kwa sababu kama mimi Mfano unakuja kwangu unakuta huko chupa za pombe. Nitakwambia kuna mtu alikunywa mule, kwa sababu hata anayekuja kwangu anajua kwangu hakuwezi kukaingia pombe.
Okay.
Unanielewa?
Ndiyo.
Hata anayekuja kunitembelea anajua nikienda pale siwezi nikabeba pombe, siwezi nikabeba sigara na siwezi nikaenda na vurugu. Unanielewa? Kwa nikienda sasa kwa muumini nakuta mko chupa ya pombe na najua ni muumini, huyo ni mlevi. Kwangu mimi, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, nitakukanya. Nitakupa attention. Nakwambia bwana, achana hii pombe. Hata uniambie bali kunywa humu, achana navyo. Nikikubana mara ya pili, mimi nakupa ile weni ya mwisho. Nakwambia bwana, hivi yenyewe unaendelea. So nitaendelea kukushauri kwa sababu anayeokoa ni Mungu. Sisi tunapeleka tu. Nitakwambia bwana, unajua nitakuingia ndani nikwambie kuhusiana sana na maneno, kutaka sana maneno ya Mungu, achana na pombe. Ukiendelea, sitasema kwamba nikutenge, nitakusimamisha. Unaelewa? Kwa sababu mimi siwezi nikatenga, anayetenga ni Mungu.
Okay.
Nitakusimamisha kwanza, nakwambia bwana, subiri kwanza. Kama ulikuwa unagusa vyombo, acha kwanza kugusa vyombo, acha kwanza kufanya hata pale utakapojisikia kwamba mimi nimemaliza kunywa yangu pombe, alafu nirudie. Kwa pale utakapojisikia kwamba mimi na pombe tumeachana, nahitaji njoo tena, nitakuita. Kwa sababu nikisema nikusimamisha, nitakusimamisha kanisani. Sitakufuata eti nisimamisha mtu fulani nyumbani. Mnajua huye ni hivi, nilifuata mara ya kwanza nikamkuta hivi, mara ya pili nikaona hivi, na niko na my preve na hivi na hivi. Kwa siku ya leo tumemsimamisha kwanza huduma, hatuyamtenga. Hatuyamwambia kwamba utoke mkanisa.
Huoni kama utakuwa uko unamuingilia maisha, unakutana iko na vie privée yake, unaingia mnyumba yake, unakutana iko na anakupiga yake kapombe, unaanza kumsema. Sio kama utakuwa umemuingilia maisha.
Baba, Biblia inasema hivi, ukiona kosa kemea, karipia, waonya watu makosa yao. Kwa kama mimi kazi yangu ni kazi ya kukuonesha njia nzuri, nikisha kuona umeenda njia mbaya nitakukaripia, nitakuonya. Unanielewa? Kwa sababu haijalishi kama wewe umeona ili ni lafa kuprive, lakini ukiamua kuokoka huko chini ya nini ya sheria, na maana nisema ukiamua kuokoka we ni mtengo wa dunia, achana yote na ya dunia.
Okay. Kwa dunia.
Kwa ukiamua kuokoka huko chini ya sheria.
Kwenye ile swala la pombe, kuna watu ambao wanakunywa pombe kama wakati wa kula wanashushia kidogo, hawako nje ya ulevi. Kuna utofauti gani kati ya wale ambao wana
Baba, pombe ni pombe.
na ule mwenyewe akimaliza kula kavile ka wine kadogo pwap, pap.
Wewe unaita ni pombe? Kama ni pombe ni pombe.
Okay.
Hautaniambia mimi nilikunywa kadogo. Sasa ulikunywa kadogo, nani aliyekunywa vya mingi? Ulikunywa kadogo sasa unajua tena baadaye tena nitakunywa kingine kadogo. Kwa pombe ni pombe. Unajua nini? Ukishaokoka, ukishaingia kuokoka, harufu ya pombe inakuwa kama vile harufu ya kitu ambacho kimeoza.
Okay.
So na kunywa sigara, unaweza ukapenda mkunywa sigara avute karibu yako, unajisikiaje?
Ananikwaza sana kabisa.
Na ndivyo vinavyokuwa ukiwa umeokoka.
Kujua kuweka kilevi
Harufu ile ya kilevi cha pombe inakuwa kama vile
kichefuchefu kabisa.
kichefuchefu, inakuharibia muda. Lakini ukiwa haujafikia hatua ile, unakuwa yani wewe ukienda kwa pombe huko mpombe, ukiwa kanisa huko mkanisa, yani wewe unakuja kutuharibia upako bure kwa sababu yako, unakuja kutufungia hata wale wa malaika wenyewe wanakuja kutusaidia mule, unakuja kutuletea vitu vingine. Kwa wewe ni mkunywa pombe.
Asante sana ndugu watazamaji wa No Parking TV, tumefika mwisho, tumefika mwisho. Thank you so much. Tumekuwa na maongezi mazuri sana na Bwana Evangelist Gaston. Kama uko na swali la kumuuliza, andika comment hapo. Najua mimi singeweza, maswali yote ni mengi sana na muda wetu ni mdogo. Kwa hiyo andika swali hapo chini ili tuweze kuendelea. Atakuja kujibu tena maswali yenu siku nyingine. Papa, sijui nikuulize hili swali au kama niliache tu.
Uliza tu.
Mimi nilikuona ku baby shower ya mke wako. Waliweka mziki mwa hivi wa Christian Bella na Ommy Dimpoz. Mama, mama. Naona uko katika malinga. Najua kama hiyo ni mziki wa kidunia. Sema hii sio injili. Mbona mwinjili tena iko na katika kwa ushakatala pombe afu tena huyo Sijui Inakuwaje baba? Unataka sisi tujifunze nini kupitia wewe, kupitia hilo?
Acha kwanza niseme hapo.
Okay.
Ni ile ilikuwa ni sherehe na sikukusudia viwe vile, ila nilikamata nyimbo zangu nikapeleka kipindi we umeingia, kipindi tumeingia, nikashangaa amebonyeza tofauti, unanielewa?
Uh-huh. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hata ukiangalia hata ile movement, niko na simu, ukiangalia hata ile movement ilikuwa iko ya nilikuwa na yani, ukiniangalia hata kusura nilikuwa namwambia hata MC, hadi MC alinifuata ananiambia wewe, naambia mwambie atoe, mimi sipendi hivyo, unanielewa?
Ya kinafiki nafiki kama ni kama hautakitaki hivi.
Ko ya ko sasa MC akaniambia mbona watu wanabishangilia?
Na huko na kadogo kadogo hivi.
Mimi nikasema, nikaona tulikuwa na vita na ule DJ, tulikuwa na vita na MC wangu.
Afu watu wanashangilia kabisa.
Alafu watu wote na kila mtu alikuwa anaangalia aone nini nitafanya. Mimi namwambia bwana, nikamwambia toa, na mwisho walitoa.
Ah, kazi ilikuwa ngumu sana pale.
Unanielewa? Mwishowe walitoa. Kwa hiyo mimi siwezi nikasupport ile na ikukua. Nyimbo nilizompa akuenenda ndani.
Okay.
O, ikaanza video ikaanza fika kipindi hadi naona nitamfukuza hata pale. Unanielewa? Lakini nikaja kuona ile nikifanya mi ndo nimealika watu.
Okay.
Alafu tena nije nionyeshe sura mbaya, kila mtu atatoka mle na kiutofauti.
Unaharibu shughuli tena.
Lakini kama ukinichunguza kwa video zote ambazo kipindi kile aliplay ile wimbo, utanikuta huyu bwana alikuwa iko hapa huyu. Yaani macho yangu ilikuwa iko kule naangalia.
Watu mtaona, mtaangalia, tutaiweka, mtaweza kushuhudia sababu kila tunafanya kila kitu kwenye epreve. So mtaangalia gisi ya papali mama e mama. So nakushukuru sana. Unawaambia watu nini ambao waliweza kuwa na swali kama hili langu? Unaambia kitu gani?
Yeah, mimi naweza nikamwambia kwamba sikukusudia wala haikukua, ila unajua mkikutana watu wengi, kila watu wana tabia zao, kila watu wana nia zao, kila watu wana nini. Ile wimbo maneno haijasema vya mubaya, ila walioimba ni watu wa kidunia.
Okay. Kidunia. Okay.
Kimaneno ilikuwa ipo kivibaya, ni wimbo inayomsifia mama, lakini walioimba ndo watu wa dunia. Angekuwa eti ni wewe, kila mtu angekubali, unanielewa?
Okay.
Lakini kwa sababu walioimba ni watu wa kidunia, na ndio maana kuna watu waniambia mtumishi, niliona, nikamwambia ya sio mie, ni alikuwa ni MC alifanya vile.
Kuna wengine ambao walikuambia pia.
Ya kuna mtu aliniambia mtumishi, mimi niliona uliona ulikuwa unafanya hivi, nikamwambia sio mie baba, ni mtu mwenyewe nilikuwa nayo, MC alifanya vya kwake.
Oh, wow. Mseme nani? Lakini wa mtu ambao unakanya ungesema hey, ima acha mambo ya kidunia hiyo bwana. Si hatufai mambo kama hiyo.
Ni
Wewe mtu akukanya afu sababu ni kama afu nikala intervention yako ni kama unataka kuniangusha. Maneno sio mabaya, lakini afu ukasema kunywa pombe kadogo nayo ni mbaya. So kibaya ni kibaya, yeko yaye ni baba baba.
kibaya ni kibaya. Na ndio maana ilifika wakati ilizimwa.
Safi sana.
Ya ilifika wakati mimi nilivyoona nimfita mimi mbele, nikamwambia bwana sipendi. Nilikuwa na mzee fulani pale wanamuita sijui uncle, nikamwambia uncle mwambie atoe, sipendi. Uncle akaenda mwambia anasema utoe, uncle mwenyewe akabonyeza wakatoa. Nikasema okay, endelea na vingine. Kwa ilifika wakati ilisimamishwa.
Isimamisha. Mambo ni mazuri sana ndugu mtazamaji wa No Parking TV. Naahidi swali la mwisho, naahidi swali la mwisho. Nilikuona kwenye kanisa ukiusimamia vijana wanasema encadrement, nilipenda sana encadrement. Kama kisi mnavyoona hapa ndugu watazamaji, iko napita, alikuwa kwenye kanisa iko najaribu ku ile encadrement. Una mpango gani na vijana huu mwaka?
Kwanza huduma yangu ipo sana kwa vijana,
Why?
kwa sababu vijana ndo kanisa la kesho, unajua.
Okay.
Na ukiangalia asilimia nyingi vijana wetu wameanguka sana,
Okay.
wameanguka kimaadili, kimisingi yoyote ile. Kwa mpango wangu sio tu wale wa kanisa, mpango wangu ni kufikia vijana wengi kwa dunia mzima yote ifikie, ili nitoe kile kilichokuwa ndani yangu kwa ajili ya vijana. Wale takao kubaliana nao kwenda nao safari tunaenda. Lakini mwaka huu kuna mpango mzuri sana ambao Mungu ameuweka, ambao utakuwa mzuri, tutafanya vitu vya mzuri, na sio hata hao, na tunajaribu kuwainua, kufanya ile, kuwafundisha maadili ya kwetu kama vile wa African, Kuwafundisha maneno ya Mungu, kuwafundisha kijana anaweza akafanyaje, kijana unaweza ukainua ndoto yako, unaweza ukatembeaje kwenye ndoto yako, unaweza ukafanyaje shuleni. Kwa tunagusia kila namna ya maisha, kwanza ya wokovu na maisha ya kimwili, kwa sababu unajua ukienda sana kwa wokovu, ukisipoangalia mwili inakuwa inakufunga hapa.
Kweli.
Kwa sababu ukisema uende tu nimeokoka, sasa unatembea na mwili. Chunguza mwili wako kwanza. Unaelewa? Kwa ni vitu vingi tu vizuri vya vijana vya ambavyo tumeandalia. Na cha pili naweza nikamalizia hata kama kuniuliza, naweza nikamalizia ni, na sio hata hao, ila sio hata hii kazi ambayo nafanya tu hapa. Tuna kundi nyingine ambayo tunaifanya inaitwa WCW, Welcome to the Christian World, au karibu kwenye ulimwengu wa Kikristo.
Okay.
Ni kundi ya vijana wainjilisti wanaomtumikia Mungu wa Amerika mzima na Afrika, na vision yetu ni vision ya kwenda ulimwengu wote ili neno la Mungu lionekane. Na tulishukuru kundi hili lina miaka hata 4 au 5, lakini tulianza kufanya mkongamano wetu wa kwanza, likimaanisha mkutano ulikuwa mwaka jana kipindi cha corona. Sisi tukasema kama sisi ni uinjilisti tutafanya huo mkutano, na mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Na vile vile tena tunawaandalia, ilikuwa tufanyika pale Kentucky Louisville.
Ulifanyika wapi? Okay.
Ya, tunawaandalia mkutano mwingine mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 19 na tarehe 20 utakuwa pale Virginia Roanoke. Kwa ni mkutano mkubwa sana, na kundi hili ni kundi tu la vijana ambao waliamua kumtumikia Mungu, walijikusanya kwa wito wa huyu wa huyu kwa kuongeza nguvu ili tupate kumtumikia Mungu. Hatujafunga vijana wengine kuja kujiunga, na hatujakataa watu wa kuja kutusapoti na kutupa nguvu. Kazi yetu ni kuvuna. Hiyo ndo kazi. Kwa tunawakaribisha na Mungu awabariki.
Nashukuru sana Bwana Gasto Evangelist, shukrani sana kwa muda wako ambao uliweza kutoa hapa. Kuna swala ambalo sikukuuliza ambalo ulitaka kuliongelea kabla sijafunga kipindi. Anything kitu ambacho nataka kukiambia watu, neno lote lile, naomba uambie, uface camera, uambie kwa kuweza kumalizia kipindi chetu.
Okay, swala ambalo napenda niambie watu ya kwamba tupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi dunia, na napenda sana unisikilize. Kipindi tulipokuwa ndani yake ni kikubwa sana, tena ni kigumu, kwa sababu ni kipindi cha majira kugeuka. Majira yamegeuka, tunaanza mambo mapya, tunaingia kwenye ulimwengu mwingine. Kama mnaona zamani tulikuwa tuko vizuri, lakini sasa hivi tunaishi kwenye sheria. Kwa wito wangu ni huu: usitetereke kwenye imani yako kwa ajili ya mambo ya dunia. Ndani yako weka kitu kinachosema kwamba unaingia kwenye msimu mwingine, na penda sana kuingia huyu msimu ukiwa na Mungu. Usipende sana kuingia msimu ukiwa na mambo ya dunia, kwa sababu ukiingia na mambo ya dunia atakuangusha. Uende na Mungu na Mungu atakuwa na wewe. Kila msafara utakaopiga hatua utakuwa na Mungu. Lakini usiache imani yako kwa ajili ya corona, usiache imani yako kwa ajili ya chanjo, usiache imani yako kwa ajili ya vitu vingine. Wewe shikilia maneno ya Mungu, mpe Mungu, mkabidhi Mungu maisha yako. Na ndio maana kuna wiki iliyopita niliambia watu, Mungu aliongea na mimi, nikaambia kanisa kwamba hata katikati ya giza nene ipo nuru. Mungu yupo hata katikati ya giza nene. Hata ili katikati ya corona, ya janga linalotuweka, tuko na Mungu. Wale waliokuwa na Mungu wanaenda na Mungu na wanatembea na Mungu. Kwa penda sana maneno ya Mungu, uende na Mungu na pamoja na Mungu, na ukienda na Mungu atakuinua na atakuonekania na maisha yako yatakuwa vizuri. Baada ya corona, baada ya vingine atakuvusha kama aliwavusha wana wa Israeli, na wao atakuvusha na si atatuvusha kwenye chanjo. Kwa mpende sana Mungu, na Mungu au alinde familia yako na alinde na maisha yako na kila chochote unachotarajia kukifanya, jua ya kwamba yupo Mungu katikati ya giza nene, na Mungu awabariki.
Thank you so much. Nakushukuru sana wewe ambao umejipatia nini nafasi ya kuweza kututembelea na kuweza kuongea na ndugu zetu. Nakushukuru sana ambao umekaa kwa muda mrefu kuweza kusikiliza story time yetu ya siku ya leo. Nakushukuru sana. Kuna mtu ambaye aliandika comments zenu, wakati tunasoma comments zenu chapu chapu. Namuona Tatu Hamisi. Tatu Hamisi anasema tunashukuru Kwa kutujuza. Asante sana dada Tatu Hamisi Rehema. Sijui kuna mtu amesema jina yake nani wewe sasa ndo profile yake anasema, like anasema mwe mnatuavertire ikiwa mtaonyesha watu ambao wamepigwa masasi au wanavuja damu au violence yoyote. Amesema kwamba tukionyesha chochote kile, mtu anatupenda, anatuangalia kila wakati, ila kama kuna mtu amepigwa masasi tunawaambia mapema. Vizuri sana, asante sana ndugu nani wewe, ndio umesema. Thierry Nionguru ni mtazamaji mzuri sana wa No Parking TV, anasema contracts wavunje tu. Magufuli alivunja contract zote na kupitisha sheria mpya, na alisema hivi, kama ndoa zinavunjwa mikataba si ndio basi. Ameweza kufanya kwenye contract ambayo kulikuwa contract kati ya Tshisekedi na Kabila. Sasa asante sana kwa comment zenu. Tukiangalia comment nyingine hapa kwa haraka haraka inasema kutoka kwa Juma Rusimbana. Juma anasemaje? Rusimbana Ndayarinze, lakini huyu ni Juma JJ kutoka, anasema muko poa sana, ila natamani sana kuongelee ndoa please. Niko na maswali mengi sana please JJ. Huyu ni JJ kutoka Portland, Oregon, anasema eti tuzungumzie mambo ya ndoa. Niko na papa hapa, uko tayari? Lakini bado ungali mpya. Ungali mpya mambo ya ndoa. Utakubalia kweli uje uintervenir? Maana maneno ni mengi sana kwa mambo ya ndoa. Wako wanaomba mambo ya ndoa. Tukikuwa tayari tutakwambia, hata kama ungali wa mpya lakini ushahonja. Thank you so much. Endelea kufuata No Parking TV. See you next time. Thank you so much. Bye bye.